Another day, siku nyingine tena kwenye RoundUp. Karibu sana. Wiki iliyopita tulirejea kwa mara nyingine tena baada ya kuwa tumekaa kimya kwa kipindi cha miezi mitatu. Tulifurahi sana kwa mapokezi ambayo tuliyapata kutoka kwa wana SNS na mashabiki wa RoundUp ambao walikuwa wametumisi sana, au sio? Na tunafurahi kwamba leo tena tuko pamoja guys, au vipi? Frederick Bundala ndo jina langu, nipo na Lord Harry, Godfrey Rugambwa pamoja na Baby Sky. E bana, vipi bwana, weekend imekuwaje? Na last week baada ya ile show iliyopita, reaction kutoka kwa watu ambao zilikuja direct kutoka kufika kwenye inbox na ni nini? Reaction ilikuwaje?
Kwa kweli kwanza kabisa shout out sana kwa mashabiki wetu. Kwa kweli wametupokea kwa upendo wa hali ya juu. Yaani unajua kuna wale die hard fan wa RoundUp. Yaani wao waambii chochote. Yaani hawapo katika kusema sijui hii nini sijui nini kimepungua. Yaani unachowapa wao wanakipokea, tena wanakipokea kwa mikono miwili. Yaani tumekuja kwa audio tumewaelezea, lakini yani hawajauliza sijui yani wao maswala ya kuwepo.
Na wajaanza yaani wamefurahi kuiona.
Yaani wao wamefurahi kwamba kipindi kimerudi. Shout out sana kwenu, kiukweli upendo wenu ndio unazidi kutufanya sisi tuendelee kutoa vitu vizuri.
Basi.
Yaani vitu moto moto. Yaani bamba tu bamba.
Au sio?
Wametisha sana yani. Yaani wamefurahi, nimeona kwenye group yani kusikia watu ile mada ya Wema na gari yake.
Wametisha.
Nikamwambia watu tuko busy tunatafuta bayadi.
Na nikajua tu walichokuwa wamemiss ni vituko vyenu.
Basi ushubwada wamefurahi.
Yeah. Bwana, yaani kila mtu anakwambia, Godi utaniua.
Utaniua yani hapa nilipo yani nimechanganyikiwa.
Godi utaniua. Yaani kwa kiukweli watu walimiss yani walimiss RoundUp.
Hicho ndio watu walikuwa wamekimisi yani kiukweli. Watu walimisi.
Kwa hiyo tunashukuru kwa mapokezi message kiukweli.
Unaona last week inakwenda 10.
Yaani ukiangalia kwanza message tu nilizozipata zile za WhatsApp na za mashabiki, yani zilikuwa
Yeah.
Yaani kwa hizi views inaonekana kabisa kweli watu walikuwa na shida nayo.
kibao.
Yeah.
Ngoma na shida nao.
Yaani walikuwa na shida nayo kiukweli kabisa. Na tutawafurahisha.
Shout out sana kwa kweli.
Vipi, umepata members wapya wa RoundUp eh?
Member no.
Nimeona wanakosaje sasa. Sisi tumerudi hewani afu tukoze member wapya.
Yani RoundUp inavyorudi yani ujue kwamba watu wanakuja kama utitiri, kama utitiri. Yani watu wengine paka wanapiga usiku wa manane, mtu anapiga saa 9 saa siku ile hivyo panda tu.
Tunajua wengine huko kwao ni mchana.
Ehe, wengine kwao basi mchana. Basi huko hawajui kwamba sisi wenyewe tunalala jamani.
Melala.
Na sisi tunapumzisha migongo, tunapumzisha midomo, lakini watu mtu anapiga simu mpaka usiku jamani. Niunge kwenye RoundUp. Kuna mwingine akasema yani nilikosa nafasi nani wakati ule, sasa hivi nimerudi tena. Nani naomba yeye wa kwanza mimi kuniweka. Nikasema mama, hii energy ya mashabiki wa RoundUp imerudi yani.
Kwa tabu.
Nikasema hii speed yani hii yani kama ile treni ambayo sasa hivi inajengwa ile Magufuli ya speed yake
Bidii yake.
Baby Sky, wewe vipi?
ndio kasi.
Tupe feedback.
Actually, unajua ni feeling ambayo walikuwa wameikosa na ni feeling ambayo walikuwa wanatamani sana sana sana. Kulikuwa na maswali mengi, RoundUp jamani, tumemiss RoundUp, nimemiss Godi. Wengi walikuwa wanatamani sana vichekesho vya Godi. Kwa hiyo ilivyorudi, kwa kweli wamepata feeling nzuri sana, wamefurahi na wametupokea vizuri, kitu ambacho kinanipa faraja sana. Wamepokea vizuri kwa mfumo wa audio na wamefurahi, so mapambano yanaendelea kama kawaida.
Aluta continue kama Baby Sky anavyosema, mapambano yanaendelea.
Yeah.
Sawa sawa. Kama kawaida wiki iliyomalizika haikutuacha salama na ushubwada.
Ah, sana ushubwada kama kawaida. Mimi ndio naipenda nchi yangu hicho tu.
Yaani kwamba matukio, yani matukio hayaishi nchi hii.
Hivi unanihamisha, unanizimiaje?
Ukiambiwa ushuke kwenye daladala.
Ushuke. Ah, sio kwa sasa hivi naweza nikashuka wakati haya yanaendelea. Lakini nishuke kwa kipindi hichi? Yani au unaniambia eti ni uninstall app yangu ya Instagram.
Yani no, ukiambiwa dunia isimame ushuke.
Ah, siwezi kushuka. Kama kuna hadi itaenda afu itarudi fast itanichukua sawa. Mage sio kwa ushubwada wa wiki hii.
Kuacha imekuacha.
Imekuwa ikikuacha imekuacha, hairudi tena.
Imekula kwako, hairudi tena
Dunia ikizunguka mpaka juzi 360 irudi tena.
mpaka ifike kwako.
Ah, we hizo drama yani nchi kama ndo umeshuka kwenye dunia imezunguka mwaka mmoja umerudi, unaweza ukapotea. Maana utapitwa na mambo, utaambiwa mambo mengine mpaka utashangaa.
Unajua siku 361, 360 sijui na tano.
Sijui 165 365.
So mchezo. Yaani sasa wale ukikosa siku moja tunasa nchi yetu ambayo imejaa drama.
Ah, we acha. Acha.
Yaani kila siku bandika bandua.
Kuna watu wako hapa mjini saizi ukimwambia hicho ushubwada wa Menina. Yaani kuna mtu mwingine yani hajui. Anakuza nilikuwa kimya.
Ndio nani huyu?
Mtu anauliza Menina ndio nani?
Nini ndo nani?
Mwijaku ndio nani? Akasema anyways kila mtu bwana na mapenzi yake. Yaani mtu hajui hata kinachoendelea mjini.
Kabisa. Watu wengi sana kwa hujui, hawamjui muhusika, lakini
Hawajui. Sasa ukiambiwa hivi unaweza
Lakini video umeiona.
Connection kama una connection,
Kama una connection
Yaani kuna wale ambao wameiona video lakini hawajui hao
Nikuulize, kwani we
kila mtu kaiona, unataka kumuuliza wewe sniper mwenyewe anataka kumuuliza hilo.
watu. Sasa maki anaonekana ni Menina, si ndio?
na wewe mmojawapo watu walioiona video?
Sasa nitaachaje kuiona?
Nitaachaje kuiona wewe?
Serious?
unajua, ngoja nikwambie kitu.
Mimi sijaiona.
Nimeangalia vizuri sana.
Mimi
Kama hujaona basi nipe mic.
Tena nikairudia.
Utasikiza sisi tutachangia.
Mi nazungumza katika watu hata wale wasiokuwa na connection, safari hiyo umepata connection.
Na ndio maana mimi nawaambiaje ile kipindi kile imeliki wakasema kwamba oh ya Uwoya sijui inahitaji connection.
Nini?
Bongo hakuhitaji connection once it comes to those kind of videos.
Hakuna connection.
Kama ni kweli ya yule walimsingizia yule.
Ya Uwoya haikuwepo, kama ipo. Ah, sasa wewe ya Menina ilikuwa inahitaji connection.
Connection.
Ah.
Yeye kwa
Yaani unasikia tu simu
Bebe Sky mwenyewe kaiona. Ala, wewe unafanya mchezo.
Yeah.
sijaiona.
Mimi bwana nazungumzia, mimi nimeiona bwana.
Acha wewe.
Mimi bwana mimi nazungumza katika watu ambao video ambayo haikuwa haihitaji connection hii.
Na nimeziona zote. Ni ile.
Yaani ingekuwa ni music video kwa mfano, kwa ukijumlisha idadi ya watu waliotazama
Iko bwelele bwelele.
Uliona?
hii video, ingekuwa imefika 100 sasa hivi.
Yeah. Ah, kabisa. Ingekuwa imefika kabisa, kabisa imefika milioni 100.
Milioni 100 babu, milioni 100.
Kama ingekuwa ni iko sehemu afu wote tunaenda kuiangalia pale.
Yaani kwa macho tu watu.
Ila watu wanapenda sana hivyo vitu eh.
Ah, 100 million bro. Ah, imefika.
Milioni 100.
100, ah, wewe.
Watu wanapenda sana hivyo vitu.
Ah, mambo hivi nilikuwa nasoma nani Grayson yule wa East Africa. Akasema kwamba CIA kati ya vitu ambavyo walikuwa wakitaka kudukua, yani wametengeneza mtandao wako wao, wakawa wanadukua yani dunia nzima popote wanaomtaka hadi mwananchi. Maana walijua wakidukua watu wachache watakuwa watu wengine wana connection. Kwa hiyo katika kudukua wakitaka kukupeleza wewe wanakudukua mpaka wanakwenda kwenye video za porn. Wanaangalia video gani wewe unapenda kuangalia. Kitendo cha kuangalia video ambazo unazopenda kuangalia tayari wanakujua wewe udhaifu wako uko wapi. Kwa hiyo hata jinsi ya kukukamata wanajua kutupishie mwanamke wa aina gani, kwa sababu zile style ambazo wewe ndo unazipenda.
Wanajua.
Kwa hiyo ujue kwamba dunia nzima swala la kuangalia zile sio sasa kama tunapata ya mtu ambaye unamjua, maana zile hatuwajui na tunaziangalia.
Sasa Menina huyu hapa unamjua.
Sasa hii tunamjua ambaye tulikuwa tunamwangalia MC, maana akila pamba anavyopendeza. Sasa tukawa tunajaribu kufumba macho hivi ndani anakuaje? Yaani kabla haijaliki tukawa tuna imagine, unajipigia x-ray mwenyewe kwamba hivi ndani inakuaje, kama ile mitambo ilikuwa airport ukipita na kuangalia ndani.
Unajipigia X-ray.
Sasa ndo kaja mwenyewe mzima mzima.
Unafanyaje?
I say.
Tunamshukuru. Tunamshukuru.
Kwa hiyo baada ya kupiga x-ray
Sasa baada ya kupiga x-ray nilichokuwa nakiona na ni kwenye reality vitu viwili tofauti.
Picha kamili imekuja.
Tofauti.
Picha kamili imekuja.
Nitavizungumza bado tunaendelea na kipindi.
Hiyo ilikuwa ni intro tu.
Kwa hiyo
So story kubwa kikweli, waona kwamba tumeanza moja kwa moja bila hata mimi kuchukua fursa ya kuitambulisha, kwa sababu hiyo
wewe ndugu yangu.
kwa kweli
ndio ilikuwa ushubwada ambao ume
Ngoja kama hujaendelea, napenda kuwaambia wana RoundUp msemo mpya sasa hivi ambao mimi naubatiza rasmi kwamba wanaume mkiona tu msichana mzuri, mnaona picha Instagram imepostiwa nini, jaribuni tu kupiga x-ray.
bwana.
Kama kawaida X-ray ya macho.
Sasa sisi tulipiga x-ray lakini picha tulikuwa tunaipata zimekuja picha mbili tofauti. Picha x-ray tuliopiga na hii aliyotuletea yeye.
Vitu viwili tofauti.
Ah, vitu vili tofauti bro.
Twende kazi blaza.
Twende kazi.
Haya,
Mimi nitakuja kuzungumzia baadaye kwa nini nimesema nimepata picha mbili tofauti.
guys, story kubwa ni hiyo kwamba wiki iliyomalizika video ya Menina akiwa anafanya mapenzi na mwanaume ambaye amejificha. Wanaume bwana wajanja kweli kweli. Yeye ndo kawekwa kajaa mzima mzima.
Yaani hiyo tabia mbaya kweli kwa kweli.
Ana enjoy mwenyewe pale. Mara hivi kuna sema alisema baby eh? Amuita baby jamaa.
Yeah, kamuita jamaa baby.
Yaani mpaka mmesikiliza mpaka alichokuwa
Umeona?
Ndo bana.
anaongea.
Umeona? Hivi kama tujaona hapa
Nye vipi nye?
Sasa discuss kitu wote
tunadiscuss nini?
Jamani.
discuss kitu hauna connection.
Wewe kama hujaona utakuwa unatupia tupia. Sisi tumeona na ndio maana nani
Discuss kitu connection.
Yaani ngoja.
Untouchable hapa ameamua kwanza kuireview wakati tunarudi tena kwenye interview.
Yaani mzee mpaka umesikia kwa kabisa Rita baby.
Vizuri kabisa.
Sasa huyu mwanahabari ana
How can it?
Loud and clear.
present vipi kama hajaiona?
Sasa mimi ni kiziwi nisisikie alichosema.
Eti kweli kiziwi mmeo.
Yaani mpaka
Alafu mimi mwandishi lazima nisikie, niangalie vizuri.
bana.
Wewe hujaiona?
No, mimi sijaiona.
Basi nitakusimulia, tulia hapo hapo.
Hoja hiyo basi. Tutakusimulia, tutakuonesha baadaye.
Tutakusimulia.
Tutakusimulia.
Siangaliage vitu kama hivi.
Ah, wewe.
Tutakusimulia.
Tuache waone.
Inaonekana wewe huko hata Instagram ndio maana hujaona.
Mimi mwenyewe sijaona.
Maana Instagram imetupiwa.
Mimi naona picha tu.
Sawa. Kwa hiyo video ziko mbili. Moja ambayo sasa anafanya kabisa lile tendo, anajirekodi na inaonekana kama kile kifaa kilichokuwa kinamrekodi kilikuwa mbele.
Yes.
It's either simu, kuna wengine wanasema eti laptop.
Au laptop, wewe wengine laptop wherever.
Simu alishika mwenyewe. Lakini
Lakini ile ni simu bana.
Ile ni simu bwana, yule naye nani
kwa sababu alikuwa ameshika
Laptop huwa hairekodi vile.
airekodi vile bwana.
Yeah, ile ni simu ameishika, anaenjoy mwenyewe.
Akamaliza akaenda kuichukua.
Alafu kajiwekea nini pet Pete mdomo kwenye ulimi. Ya nini hiyo? Hebu labda tuambie wanawake hawa.
Yaani
Ya nini ile?
Kajitoboa nani ulimi.
akajitoboa ulimi.
Eti.
Nimeona afu ina trend hata Lulu naye ametoboa ulimi.
Labda Baby Sky tuambie, labda wanaongeaga huko kwenye magrupu yao wanawake.
Jua wenyewe lakini
Nini?
Yeah, kipini cha kwenye ulimi cha nini sasa?
ina maana gani? Kipindi cha ulimi.
Mnataka mjue yani kwamba kwa nini wanaweka au
Yeah, why? Ni urembo.
Ndio tunataka kujua.
Ni urembo au kina sababu yake?
Kina kazi.
Kwa sababu let's be honest, kwa tafsiri ya mimi ninavyojua na kusoma kwangu, mara nyingi sana lesbian ndo wanakuwaga wanajiweka hicho kwa sababu ya yeah.
Na mimi nimeona ina trend kweli.
Ni urembo kuweka hicho, lakini wengi, nakumbuka maneno ya mamangu, vitu vyote, kwa mfano kuvaa kile kinani cha miguuni kikuku, kina maana yake.
Kikuku. Kikuku.
Wazee wa mama wa zamani wanajua maana yake, lakini sasa hivi watu wamekuchukulia kama fashion.
Tuachane nacho, tunataka ulimi.
Yeah, achana nayo hiyo.
Naenda huko wanachukulia kama fashion.
Aha.
Haya, sijui kujitoga hapa au hapa, sijui nini kwenye ulimi.
Shemu unazunguka zunguka kwa tunataka ulimi. Huko kwingine kote tunajua ulimi.
Okay, kwenye ulimi sasa kila mtu anakuwa na lakini kubwa kubwa kabisa la kuna nini, anampa steam zaidi mwanaume pale
Mimi
Kwa hiyo kigoli kinagusagusa.
ambapo
Ah, kwa hiyo ni kwa sababu yetu.
hiyo kwa sababu yetu.
Kumbe yeye wanajitoboa kwa sababu yetu.
Kwa sababu yetu. Ah, basi heri, safi.
Yaani inamaanisha pale unapochukua ile nani ice cream ya ukwaju
Yeah. Yeah.
Ya Azam.
Azam inachuna vizuri sana.
Inachuna vizuri zaidi. Okay. Kwa hiyo sio vibaya as long as ni kwa ajili ya kutupa raha sisi.
sio
Yeah.
Okay.
Ukiona ametoboa ulimi ujue fundi.
Lakini hiyo kwa wazazi wetu na watu wazee wa zamani wanatafsiri kama umalaya.
Msilete wazazi wetu. Tunazungumzia kizazi hiki, achana na wazazi wenu.
Kizazi hiki kishapita.
Ndo tunaongea, mimi naongelea kuhusu maadili bana.
Wewe unaleta habari za maadili kumbe. Maadili utaongea baadaye, zungumzia sasa hivi.
Una kwa hiyo ndo hivyo
Maadili utaongea kwenye Women Matters. Hapa ni ushubwada.
sababu ya kuweka hicho kipini ili kumpatia raha mwanaume.
Mwanaume.
Okay. Sawa.
Ndugu yangu untouchable.
Bas kwa tafsiri niliyokuwa nao mimi mwanzoni nimeifuta.
Inabidi tuwatafute waliotoboa.
Sio vibaya.
Tafsiri sio mbaya.
As long as kutupa raha sisi. Ah,
Basi watoboe
Ina ubaya gani?
hamna shida.
na waendelee kutoboa.
Sawa.
Alafu mimi sasa hivi naomba weke viwili sio kimoja.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo shughuli ilikuwa hivyo. Nini?
Basi acha tu nyama.
Haya.
Mako utakondela Tanzania Sky atakao utoboe.
So
Hata kutoa boko. Boko hiyo. Boko.
Boko endelee Sky.
Oh. Umeona boko? Mimi simekwambia boko, endelea Sky hata kutoa
Endelea.
Boko.
boko.
Kwa hiyo Menina ana enjoy pale mwenyewe. Kipande kama cha dakika moja hivi, au sio? Ila jamaa haonekani kwenye hiyo video. Lakini kuna nyingine ambayo amevaa ile kama kinguo cheusi, kama kigauni kifupi, sijui ni nini.
Kigauni.
Nini ile?
Sio kigauni, ni bati.
Nini?
Si hujaona sasa wewe kigauni iko umekijuaje na hujaona?
Oja, kwaje wewe? Jamani, si hujaona?
Wewe si hujaona wewe.
Sawa.
Tumempata.
Kwa hiyo ana
Jamani Baby Sky hajaona ila sasa asije kahadithiwa.
Anajua alichovaa.
Maki tukatalia kabisa sio kigauni, kile chenyewe kimepasuka.
Picha umeona.
Picha bana.
Ni picha.
Haya,
Ni picha.
Haya.
tupe picha.
Sawa. Kwa hiyo video hiyo ya kwanza ndio ya action kabisa, afu ya pili ni kama anamtease jamaa, sio? Jamaa anamrekodi, anampandisha munkari.
Na ya tatu anaeleza Baby Sky kigauni alikuwa amepiga picha, kaeka pose.
Bwana kuna
Ipi hiyo? Kuna ya tatu tena?
Si ndio hiyo?
jamani, ile picha.
Picha, yani hiyo sio video, picha ndio hiyo ya kigauni.
Lakini jamani, ile sura aliyoamka nayo pale kitandani
Hebu ichambue ilikuwaje?
imeniamsha.
Alivyoinuka kwenda kuchukua simu.
Baba hatari. Yaani maki sura kwamba nimekisusa. Inaitwa sura nimekisusa ile. Sura hatari.
Amesusa nini?
Yaani nimekususia ni. Wewe usimuona ni kama kakuja mdomo fulani hivi. Yani anainuka kwa mbwembwe, kwa madolido.
Kanuna, kachoka sijui, mimi hata sielewi.
Kanuna sijui kachoka kasema mama mama.
Ila naye anafujo pale jinsi alivyokuwa amejirekodi, alivyojibinua hivi, sasa alikuwa anataka kuruka sarakasi sijui.
Baba, mambo ya acrobatic haya.
Yaani yeah, kweli acrobatic.
Mapenzi ya acrobatic siku hizi.
Yaani alikuwa nafikiri alikuwa anajirekodi, alikuwa anataka, maana unajua ukiona mwili wako nyuma hujioni vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo aliiweka ile kujibidua afa alienda kuichukua ili ajione hivi kwa nyuma anaonekanaje.
Ndio hapo. Sasa umeona yes, umeona.
Sasa mbona alikuwa amekasirika?
Amekasika sasa, alikuwa ameshakula sijui vyombo pale inaonekana.
Vyombo dompo sijui dompo.
Si dompo wenyewe wataalamu wa mambo. Alikuwa ameshakula.
Hata kama bwana ile sura ya mkananga sasa mama hatari. Hatari. Unajua hivi vitu bwana, asiwadanganye mtu. Mimi ngoja kwanza nikazie kwanza kuhusu hii video, alafu mimi nitaongea mambo matatu. La kwanza nitazungumza uwanja.
Uwanja wako.
Jamani naomba mnikabidhi uwanja kwanza. Umeelewa?
Tumekukabidhi.
Mpira wangu sasa hivi.
Twende kazi.
Mimi kwanza nitazungumza vitu vitatu. Kwanza jamani ile video da.
Nitaizungumzia kutoka kiuhalisia sisi wa Tanzania ambao tumebahatika kuwa na connection. Umeelewa? Kiuhalisia.
Unasema hiyo video haina connection. Tena hizo connection za nini tena?
Ndio maana nikasema hii video katika video ambayo hakuhitaji connection ni hii, kwa sababu hata usiponani unashangaa tu ding ding imeingia.
Imeingia kwenye simu yako. Kwenye magrupu imeingia. Hii hadi Insta kwenye timeline ipo.
Imeingia kia kwenye grupu Insta, yani kote unashangaa tu bana kilichotokea nini? Umeona? Kiukweli mimi mmoja ambao nilikuwa nafuatilia sana moja ya kipindi chao cha mahusiano na kie mahaba na ndugu yetu Mwijaku.
Mimi mahaba au huba sijui.
Mahaba.
Mahaba ya kwao series yao.
Mahaba ambayo inauka YouTube hiyo.
Yeah.
Mimi mtu mmoja ni mfuatiliaji mzuri. Kwa hiyo nilivyoona kwanza nilivyoona nikasema, jamani, hii kwanza ni kweli au? Lakini nika review kwanza. Nikasema kwa mtoto naweza ikawa kweli, kwa sababu ndugu yangu hapa anajua mwenyewe back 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 before huko. Michezo ile tusha review ya huyo huyo mtoto. Umeona? Kwa hiyo mimi sikustuka.
Michezo gani?
Hiyo tumeiona.
Si hizi X-ray. Hizi X-ray zinazotoka. Kwamba okay before.
Hatukustuka. Unajua kuna vitu mtu fulani
Kwa sababu before sisi tushaona
Kwa mlikuwa mshaona.
akifanya.
za
Kwa nyinyi mlipata exclusive.
yani sisi tuna connection.
Ndio, sisi tuna connection, msiokuwa na connection ndio mlipata baadaye.
Sisi tunaipata mara ya pili.
Inajirudia.
Yaani inajirudia. Umeona? Lakini hiyo kwa sababu wakati watu wengi hawana simu. Yani wachache tu ndio walikuwa na simu.
Kama walikuwa nazo walikuwa hazina video.
Hata kama uko nazo sijui kama so, lakini so smart.
So smart.
Alafu Instagram hazikuwa haikuwa kwenye mambo hayo sana.
Yeah.
Kwa that time hiyo tunazungumzia sisi. Kwa hiyo tukaona okay. Sasa kinachonistua kwamba yule binti yule kikweli kwanza ni mke wa mtu. Sidhani kama bado yupo na mke nani au nani.
Ameshaachika?
Ameachika. Eti ameachika.
Wanavyosema wataalamu wa mambo.
Yani kwa sidhani kama alikuwa na yani kwa
Kwa ndoa ambayo ilikuwa nayo kwa njelizia.
Okay.
mwanamke mwenye ndoa sana anaweza kuwa take risk hivyo.
Kwa hiyo kutake risk ya picha kama zile, kwanza mimi kwanza nilikuwa najiuliza. Kwanza nauliza kwanza ya huyo jamaa hata kama alikopo aja nani wameachana au wametengana, huyo jamaa hiyo nani yake WhatsApp yake ikoje sasa hivi? Familia ya yule mwanamke, maana familia yake kidogo nasikia watu wa dini kidogo. Ya Menina.
Ya Menina.
Yani kwa sababu kile kitu ndio kama ninavyosema kwamba hakikuwa na connection. Lakini wewe fikiria kwamba kila mtu ambaye katika nani katika nchi hii siku hii bwana ime nani, na watu kama wamesali Ijumaa, wamesali Jumapili, baba wameenda navyo nani kwenye ibada, kwenye ibada.
Kanisani kwenye majumba ya ibada.
Siku ya leo.
Kwa sababu kile kitu cha Alhamisi TBT, kitu kile kimetoka kimeshushwa Alhamisi. Ijumaa tumeenda nani, utakuta watu wapo nazo kwenye simu. Maana sidhani kama Tanzania ambayo nani
Watu wameenda ibada zote za wiki hizi zimeharibiwa kama za mzee wa Uno. Yaani ibada za wiki hii Ijumaa watu wameingia kwenye ibadani wanazo, leo wameingia chachi wanazo.
kama funga ile Ramadhani, chungu cha kwanza uno ya bwana J.
Cha kwanza tu. Kwa hiyo na safari hii watu wameingia nayo Ijumaa, wameingia nayo Jumapili.
Rama G. Wameingia nayo Jumapili, nani leo wanazo.
Hii dunia wa watu wanatuharibia kweli ibada zetu.
Umeona? Sasa ukiangalia mimi niona moja interview moja nani ndugu yetu kwenye YouTube. Watu wengi sana yani kwenye maana tubidi nifanye review sasa katika interview za ndugu yetu ambaye anatuhumiwa. Maana mimi wote hatujui kama anayetuhumiwa Mwijaku, kwamba kuwe chini kwenye comment watu wengi wakawa wanasema nyinyi hapa nyinyi mpo kwenye mahusiano.
Mwijaku huyo.
Umeona hapo?
Kwenye hiyo series yao inayoruka YouTube.
Yani karibia Watanzania wengi sana ukiangalia mwe ndani, nyinyi mpo kwenye mahusiano, nyinyi unatuzuga tu. Mnatuzuga tu. Umeona? Sasa yani katika kitu unajua siku ya kutembea uchi unakutana na mkweo ndio hiyo. Kwa sababu ndugu yetu alivyokuwa anajifanya msafi. Yaani maana najiuliza mara mbili kwamba ndugu yetu alivyokuwa anajifanya msafi kwa kujifanya msemaji pepo anaiona hii.
Anaiona pepo, yani pepo hii. Hii dunia bwana, mimi nasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi popote alipo Ruge Mutahaba.
Dude ndio limemwangukia.
Maana alisema ogopa Mungu na teknolojia.
Yeah. Dude ndio limemwangukia.
Jumba bovu.
Video anafilmia, anaonekana anataka kukimbia faster. Kavaa jezi yake ya Simba. Anatoka gym, anataka kukimbia faster. Kashajua kimenuka hapa. Hali mbaya. Kwamba hapa mimi nimeharibu. Emfikiria. Sasa mimi kila siku nazungumzaga siku ya kutembea uchi unakutana na mkweo, nikimaanisha kwamba hizi video ujirekodi hata uko na mende chooni.
Na mkweo. Wherever it takes.
Wherever it takes.
Utakamatwa tu.
Yani zitatafuta nafasi tu ya kuja. Kwa sababu hizi video ni za karibuni au nani, lakini iwe ya karibuni, iwe ya miaka 10, miaka 5, miaka 6, siku zote zinatafuta njia ya kurudi. Yani wewe ujue kama ukirekodi ujue kuna mtu anayo. Hata kama yani kama hata kusema
Kama ulisambaza.
Uwe hujaisambaza, uwe nayo kwenye simu yako, itafumuka tu.
kwamba wewe hujaisambaza, uje kwamba bwana mimi ninayo kwenye simu yangu. Lakini iko siku ataipata mtu, na ndio maana kwamba siku ya kutembea uchi unakutana na mkweo, kwamba yani iko siku tu. Yeah. Yaani kuna mtu anayo. Sasa siku ambayo sasa wewe umesimama kwenye status nzuri ya kimaisha au katika nani nzuri,
Yeah.
Ndio watu wanapozisaka hapo, ndio balaa.
ndio watu wanapofukua makaburi, na ndio maana nini mtoto watu kikweli yupo katika kutafuta riziki, nani anaonekana kabisa ametulia, lakini kwa katika kutafuta riziki ndio mambo kama hayo yamemwangukia. Umeelewa? Ingawa watu hawastendi wima, watu wakishindwa kuwa pamoja na Amber Rutty. Wajifanya sasa hivi haya manina sijui nini. Of course mtu mwenyewe kajirekodi, yani kwamba alikuwa na enjoy, mtu mpaka kidole ananyonya, kwamba ujue kabisa kidole chake anakinyonya, kwamba utamu upo. Utamu upo. Sasa
Yaani mtu ana enjoy,
Yeah.
I enjoy.
alafu wanaume sisi ndo wanafiki asilimia kubwa. Wanakuja na hashtag zao, I stand for nani? Nani? I stand for Menina.
Menina.
I stand with Menina.
I stand with Menina. You stand with Menina wakati umekaa huko unayo kwenye simu, si ungeifuta au usingeangalia?
What? Sema na wewe mwenyewe unatafuta, yani huyo labda wewe mwenyewe pia unatafuta fursa, na ukipata upate.
Ule ni unafiki, you stand with Menina.
Umeelewa?
Lakini hakuna cha ku stand with Menina.
Unatafuta connection, lakini kiukweli kabisa kiukweli mtu unamwona anajirekodi ana enjoy.
Mtu uko kwenye starehe yake, mimi na stand with Menina wapi?
Kidole anakinyonya.
Na kidole anakirudishia na baby anaita.
Anakinyonya na
Hiyo baby jamani.
Ndio wewe hujaona, sisi tunakwambia utusikilize sasa tuliona.
si video. Wao kama hujaona basi. Umeona? Si nakwambia tu.
Afu baby sio imetamkwa hivyo.
Umeona?
Haijatandikwa hivyo kikavukavu macho imekutoka baby.
Oh. Imetamkwa kweli.
So sauti kavu.
Sio kavu.
Imetamkwa kweli.
Imetamkwaje?
Mimi siwezi
Yaani sauti kavu.
Yes, mwanaume hawezi
igiza.
Hayo yeye mwenyewe.
kutamka.
Yaani nyinyi mnasikiliza mpaka details which means
Oh, sisi tumeona.
Si ndio maana ya kuangalia kitu in
yani mlikuwa
Ndio hivyo.
details.
mnaangalia kwa makini yani.
Yaani ngoja nikwambie.
Ndio maana yake.
Yaani kwa ufupi tumeirudia zaidi ya mara 1000.
Poje.
Yaani niangalie kwa uoga vipi wakati mtu yuko kwenye starehe zake.
Na yeye kaishoot hiyo hadi watu waione.
Afu huwa ana maswali ya kipuuzi sana huyu.
Nani? Mno, yaani maswali gani?
Anaulizaje? Kwa hiyo ulipojisikia ulisisimka. Sasa mimi anithi.
Sasa mimi anizi nisisimke?
Kwani mwanaume huyu
Yaani kwa vile wanaume wote lazima asisimke, yoyote yule.
eti yoyote yule.
Ukiona hajasisimka unajua na matatizo.
Nani?
Mwanaume rijali, kwa nini usisimke?
Wewe ndo maswali yako unauliza mpaka unauliza, yaani mmeiangalia kwa umakini.
Mwanaume yote kijali.
Sasa utegemea video kama ile nisiangalie kwa makini.
Alafu video iko very sensitive.
Ingekuwa video hii limekuwa goli mtu anapiga mpira. Kwa sababu kila siku unaona kwenye mpira saa ile exclusive. Uweze kuiona tena mpaka dunia inapinduka.
Alafu kitu sensitive.
Unafikiri tutaona tena video kama yake?
Haya, ukishaangalia usisimke unapata faida gani?
Na faidi.
Yeah.
Unafaidi nini wakati unajiumiza tu wewe mwenyewe?
No, nani anajua? Nani kakwambia anaumia?
Alafu anajiumiza, wewe huwezi kujua anajiumiza vipi, aliyekwambia
Eti.
Wewe.
naumia nani?
Yaani nyie mna
Tungelia basi.
Kama tungekuwa tunaumia wasingekuwa wenye mitandao ya pono wasingeweka kama sisi tungekuwa tunaumia.
matatizo sijui.
Wala hatuumii. Sisi tuna enjoy. Na zingine tuna practice mbele ya safari.
Umesikia?
Sijui mkoje.
Alafu wengine tungekuwa tunatoka machozi.
Wote kuna mtu anaangalia pono afa analia.
Tunatoka machozi.
Max anaumia.
Eti. Unaumia wapi? Ila jamani.
Katupa raha wa Tanzania kwa ufupi.
Mabuja tumeyaona. Mabuja.
Sasa hapo sasa ndo picha mbili zilikotokea.
Kuna watu na hapo ndo picha mbili ndugu yangu anapotaka kuzizungumza.
Ninapotaka kuzizungumzia.
Mabuja tumeona jamani.
Sasa mnategemea mtu mwanamke hivi nyinyi mkoje?
Ngoja azungumza.
Mnategemea tu mwanamke awe
Wewe unaambia kama baba kutoka Nzasa juu mpaka Kiburugwa.
Ngoja. Umeiona ile clip ina trend na new Instagram na wewe nafikiri haujaiona ile barabara ya Makongo ile magari yanatembea tembea tembea hivi. Imetrend sana Instagram na status.
Kwa hiyo unafananisha na nini hiyo?
Yaani baba ya udongo imenyesha mvua, mabuja mabuja.
Ndio yale mabuja mabuja yaliyoko mule. Yaani kama unapapasa mkono hivi, hauwezi kwenda straight soft hivi. Yaani mabonde mabonde. Mimi nikasema haki ya Mungu, nguo hizi kwa wanawake
Zinaficha mengi sana. Tunawavumilia.
Wanaume
Ndio
Wanaume tunavumilia mengi bwana.
tunawavumilia mengi.
maana ni muhimu mwanamke kujistiri, kwa
Kujistiri ndio hicho tunazungumza.
Sana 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 sana.
sababu tunavyo picture sasa hivi Menina tofauti ile heshima ambayo tulikuwa nayo.
Ni tofauti na awali.
Kwa hiyo ukimwangalia hivi, hata kama amevaa gauni zuri, amevaa
Kwa
Kuona hata kitu.
limejistiri,
unamwangalia kwa kumvua nguo.
yeah,
Ndio
Tayari excess ipo, excess ipo.
ndio effect, ndio madhara ya kujirekodi hivi vitu
si mvua ashajivua mwenyewe na mvua vipi?
Kujirekodi hizi video.
alafu ikawafikia watu wengine.
Sema tu pia wanaume tunawabebeni sana ise.
Yeah.
Tunabeba sana. Maana da baba.
Sasa sisi ni wanawake.
Uweza ukajitoa chadi.
Sisi ni wanawake.
Ndio maana mnatakiwa mjistiri.
Kuna kuzaa.
Haya
Subiri.
Ndio maana tunazungumzia kujistiri.
tuachane hayo yote nayo.
Hayo yote tuachane nayo, tunachozungumzia kujistiri.
Kujistiri ni kitu muhimu.
Sasa hizi tunazungumzia hapa kwa sababu yamekuja mjini. Yangeishia huko huko sisi tungeona. Swala tunasema hivi. Menina she's cute. Kwa mwanaume yoyote, na ndio maana tumesema wanaume wengi wote wamepagawa, tumechanganyikiwa.
Kwa tumechanganyika vibaya mno.
Lakini ndio tunazungumza tulichokiona kwamba dada kwa yale mavazi tulikuwa tujui kama ile barabara Makongo iko mwilini mwake. Sasa kwa sababu ndio katuletea Makongo juu, maana tukizungumzia Makongo juu, nguo zina stili jamani.
Makongo juu tena sema baba. Makongo juu.
Mimi nilikuwa naangalia alivyokuwa MC, maana yule anayemdesign ya kumshoneshea yale mashati na nini anampatia akipiga gauni, lakini aliyomo ndani
Anampatia vibaya vibaya mno. Yaliyomo hayamo. Yaliyomo hayamo.
lazima apagawe. Maana najiza yote Watanzania wameyaona, maana ilikuwa siri yake. Weakness ya mtu ndio ile pale. Sasa hivi tunajua weakness yake iko wapi. Unajua sasa hivi ana hali gani? Maki anawaza, yani akiangalia anasema hivi picha ile kaiona mjomba, kaiona shangazi, kaiona mama mdogo, kaiona
Yeah.
Kwa nani?
baba, kaiona mama, mkwe, wajomba, nani?
Kana mkwe, wajomba.
Unafikia na hali gani?
Wale wote ambao wananiheshimu.
Maana ile Watanzania wote wameiona. Ukiwa maskani ukizungumza hujaiona na baba na hii hapa. Yaani haihitaji kwani shilingi ngapi kukuonyesha?
Unaonyesha. Hamna.
Na nishai download iko humu, nataka nikutumia hela kuionyesha. Wala hamna kusingizia oh bando la nini hii hapa.
Umjui watu wanakuona wanakuona.
Wanakuonyesha. Akisema oh sio Menina, kama ngoja nikuonyeshe video alirekodi akiwa anaigiza. Ndio huyo hapa picha zake Instagram account yake hivi. Ah sasa nakupeleka upande wa pili akiwa hana nguo, ndio huyo hapa. Yaani kama Tanzania tuko milioni 55.
Wote wame.
Karibu robo tatu umeona.
Ndio maana nikwambia ingekuwa kwamba video ya muziki milioni 100 ile.
Robo tatu wameona. Na yule aliyevujisha kwa sababu anajua yule star, angekuwa sio star na angedili naye.
Alafu vitu vinaishi sana.
Vitu vinaishi. Ile watakuja kuiona
Mimi na
Kwa sababu mimi nina mfano wa my classmate, college mate.
hadi kijana wake.
Classmate kabisa, kwa sababu tulikuwa darasa moja. Sauti zilisambaa sana picha zake.
ya nazikumbuka.
Nazikumbuka.
Unaona?
Nazikumbuka.
Sasa zile zilikuwa picha tu, alafu alikuwa amevaa.
Wakati watu kujui.
Yaani hakuwa uchi.
Yeah. Akwa
Yule mtu sasa alikuwa mtu.
Alikuwa amevaa nguo ya ndani.
alikuwa amevaa nani lakini mtu
Alikuwa amevaa nguo ndani ila mtu. Angekuwa kimbaumbau, ufinge trend. Yule alikuwa mtu.
Sasa nilikutana naye juzi. By the way, she's doing very good. Amefanikiwa na kampuni vizuri yani. Lakini anasemaje? Kila interview, kwanza ilimchukua muda mrefu sana kuzoeleka, lakini kila interview aliyoenda, kuna kazi moja alipata kubwa sana, wakalimpiga chini, na hiyo ilikuwa labda miaka kama 4 5 iliyopita tangu hilo tukio, lakini aliachishwa kazi kwa sababu ya hiyo nani.
kwa hizo
Ile video.
Akienda kwenye interview wanamwambia wewe ndio hivi na hivi, unaona.
Ndio huyu
Kwa hiyo ilimfundisha kuwa independent, asitegemee ajira tena,
yeah.
Ajiajiri mwenyewe.
Tena du
ajiajiri mwenyewe, amekomaa. Imemfundisha sasa hivi ana masters, amefanikiwa vibaya, ana kampuni yake kubwa kabisa. Na amesema siku moja Sky tutaongea, nitakwambia la nilivyo nani.
Ila
Sasa huyo ilikuwa ni picha tu, imagine picha.
ili tuende ulize mtu.
Yeah.
wewe bwana, ile zile picha kuna mtu.
Yaani alikuwa na nguo ya ndani lakini alikuwa mtu.
Mtu lakini kifu hizi
Alafu kipindi kile bado hazijaanza kulikiliki za mastai za nani huu.
Yeah, zamani sana.
bado afu
Yeah.
Ila ile bodi yake ndio ilifanya zile picha zile, wewe tuangalie tu kwa sababu hata hiyo picha sijui kama umeiona.
bodi yake umesikia? Maana kuna pistol, kuna bastola,
Naangalia.
Kuna bastola.
kuna magobole, kuna mabomu. Yule baba alikuwa na RPG.
Alafu kipindi hicho eli figa zile zilikuwa adimu.
Yeah. Adimu unapata wapi? Unaipata wapi?
I say acha kabisa, acha kabisa.
Unazipata wapi wakati huo?
Mimi nilipokuja kuonyesha baadaye ambaye ameshamaliza shule tena anafanya kazi na huku.
Yeah.
Mimi
Iko vizuri sana sasa hivi.
Sikuamini.
nakumbuka nikutana naye maeneo ya pale nani? Maeneo ya Aga Khan hapa, mitaa ya Aga Khan na Palm Beach hapa. Yuko alikuwa na ist yake. Kapendeza sasa.
Ana watoto mapacha sasa hivi.
Kapendeza
Yeah.
Okay. Si classmate wake.
Yeah. Sisi
classmate
Wewe
nimesoma naye
wake sauti.
naye wivu unakusumbua.
mwanangu. Wewe shida yako nini?
Wewe classmate wake.
Na wakati huo
Sasa Sky asijue kama nani Zamaladi ana watoto wawili.
afu make alipiga
Nimekutana, yani the last time nimekutana naye ilikuwa kwenye msiba wa Kibonde.
Watoto watatu.
Ndio akanipa hizo story zote alivyo recover, Effect aliyoipata, mafunzo aliyoyapata imemhunt kwa
okay.
Na can you imagine alikuwa amevaa.
kipindi kirefu sana. Yes.
Sasa hawa wenzetu,
Sasa angalia hii picha ambayo maisha baada ya hii video kwa Menina itakuwaje?
Nani?
can you imagine?
Yaani ni noma.
Kwanza Menina ndo
Yaani ndio ujue.
Menina kaingia mmoja wa Tanzania nafikiri ambao ni mastaa, nafikiri wa pili ambaye wa pili au watatu anaingia katika mtandao wa ngono. Kwa sababu kuna watu hizi video zikitoka wao wako faster kuziupload
Yeah. Kule, yeah.
Kuupload kwenye mitandao ya ngono lazima ipo na itaendelea kuwepo.
huko. Kwa hiyo kiukweli nilifanya ka research kangu kadogo.
Umeiskuta tayari?
Tayari.
Muda.
Tayari washa upload
Jana, yani nimefanya ka research yangu jana tu.
Tayari shapanda.
Tayari zishapanda zote.
zote.
Zote zishapanda tayari.
So this is the effect ambayo kina dada wanatakiwa wajue.
Umeona? Sasa kwa hiyo alafu ukikuta tu Menina msanii wa Bongo Movie.
Tayari ngono.
Ukisearch tu inakuja YouTube hiyo.
Faster. Faster ni hiyo
Alafu kabla tujaanza kuiongelea hii video, mlikuwa mnaongea kuhusiana na baadhi ya watu wameangalia hiyo video lakini hawamjui Menina ni nani.
So yeah.
Yes.
Menina wengi walikuwa hawamfahamu kabisa.
Exactly, kabisa.
Na nimeshangaa sasa hivi kuna page kibao Menina TZ, si Menina nini.
Yeah, yani watu
Yaani
Yeah, MC.
wamefungua. Yes.
Umeona?
wabongo bwana, haijalishi ni umepatwa na janga au umepata jambo zuri, as long as una trend,
Yani
Wanafungua account.
wanatafuta, wanasema ni cloud chasers
yeah.
Yeah.
kupitia jina lako.
Yeah, exactly.
Kabisa.
Sasa kwa kifupi sana, Menina ni nani? Menina ni mwimbaji ambaye Lamar alitafuta watu vipaji, akaanzisha kundi lake ambayo inaitwa Shosties, walikuwa kina dada watatu.
Lakini before hapo alitokea Bongo Star Sisters.
Bongo Star Search, yes,
Before
Yes.
yes.
hapo alitokea Bongo Star Sisters.
Baada ya Bongo Star Search akawaona wale, akawaunganisha.
Yeah.
And
Yeah.
Very good, umenikumbusha hiyo.
yeah.
Yeah.
Unaona? So baada ya hapo Menina lile kundi likavunjika, akawa ameingia kama solo.
Yeah.
Yes.
Na akafanya fanya, alifanikiwa sana kikweli muziki wake.
Yeah.
And huko nyuma miaka kama 2013, kipindi ambacho Diamond na Wema ndo wako moto,
Yes.
Yeah.
ikazuka tetesi kwamba Diamond anatembea na Menina. Ilikuwa story kubwa.
Alafu wakati huo ndo wa moto,
Wa moto kweli kweli.
Ehe.
sio huyu wa sasa hivi.
So huyo sasa hivi.
Yes, ilikuwa ni yani ni balaa kweli kweli.
Eh. Balaa.
Yeah.
Baada ya muda Menina akaolewa. Aliolewa 2015.
Yes.
Aliolewa na mtoto wa waziri
Aliolewa, yeah, yes. Alikuwa waziri wa nishati na madini, Profesa Muhongo.
wa madini ya Profesa Mo.
Yes, Mungu alikuwa anauliza na ili huyu nani yule?
Ndoa ikadumu kwa mwaka mmoja, au sio?
Mwongo ya haikuwa msema.
Mwaka 2016 tukaona ameolewa na kijana tena mwingine ambayo ndio tulikuwa tunajua kwamba mpaka sasa hivi yuko naye.
Ndio uko naye.
Nadhani ndio wana mtoto huyo
Ndio huyo ndio
Ndio wana mtoto
mmoja.
mtoto mmoja.
Unaona?
ndio walizaa naye. Ingawa wako naye vile vile.
Sasa hapa katikati alipotea, lakini tukaja kushangaa amekuja kuibuka amekuwa MC. Na mimi nilishangaa transformation kutoka mwanamuziki kuwa MC, na alikuwa anafanya vizuri kweli kweli.
Yeah.
Sasa katika kipindi ambacho yuko kwenye peak limetokea hili. So imagine hiyo effect ambayo ameipata sasa hivi.
Na ndio maana mimi nikasema kwamba siku zote hizi picha zinatafutaga sehemu ambayo unani, kwa sababu Menina kwa kipindi ambacho cha mwaka huu 2019, mimi nafikiri ndio ndio mwaka wake.
Yeah, alikuwa amefanikiwa sana.
Kwa sababu alikuwa anafanya vitu mafanikio, kwa sababu kaja kwenye UMC anafanya vizuri, kaja kwenye movie acting anafanya vizuri na mahusiano anafanya vizuri na mahaba.
Yeah. Movie, yeah. Series, yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye kwamba tunamhesabia kwamba mpaka mwaka unaisha alikuwa kwenye level fulani.
Amerudi kwa kasi.
Amerudi kwa kasi sana. Kwa tofauti kwamba na ukiangalia katika kipindi ambacho kwa anafanya mziki na sasa hivi Menina ndio alikupo anaenda nani ya grafu yake iko inapanda kwa kasi. Umeona? Sio kwa sababu iko inapanda kwa sababu ya nani? Ya hiki kilichotokea sasa hivi.
Kwa kazi.
Iko inapanda kwa ajili ya kazi, kwa sababu kazi alizokuwa anafanya UMC ikopo nani?
Na she was so decent.
Very decent.
Na ukikuta hiyo nani show yao, yani ikopo yani unaona kabisa na kiukweli ndio maana mimi nasema kwamba yani Watanzania sometimes tunasemaga kuna unafiki fulani ambao tuna yani unatokea katika vipindi kama hivi ambavyo kwamba wengine wanafurahi kwamba kwa nini huyu yani boy imemtokea huyu, umeona?
Yeah.
Lakini wengine ndio kama hivyo wanasema okay, I stand for Menina, lakini I stand for Menina wanaona kabisa kinafiki, umeona kwamba imradi tu naye aonekane kwamba amemsupport yule binti,
Yaani unajua
lakini kiukweli kustand na mtu
kila binadamu ana weakness zake.
yeah.
Kila mtu ana weakness zake ambazo weakness zake, some of the weaknesses mtu wako karibu ndo anazifahamu, ambazo hatuhitaji sisi wengine kuzifahamu. Menina ni mmoja wa watu ambao wamefanya vizuri katika mwaka huu, kuanzia kuigiza, kutoka kuigiza.
Sana sana mpaka MC.
Mimi nilikuja kumpenda zaidi na kumfuatilia alivyoanza kuwa MC, kwa sababu Most of the MCs wanawake wanaovaa kila siku wameng'ang'ania kuvaa magauni, mashela, manini.
Madela, vijola yake sana sana sana.
Yani yeye alikuwa na kodi ya peke yake, unajua ya peke yake. Na yule fundi alikuwa anamdesignia, yani anapendeza na anafanya vizuri, yani anampatia kila juma kwenye shughuli zake.
Alikuwa anampatia.
Sasa hizi weaknesses zinazoendelea, hayo yaliyotokea mengine ni madhaifu yake ambayo simlaumu Menina.
Yeah.
Asilimia nyingi ya Watanzania au wa Afrika au binadamu wanafanya. Ila ubaya ni kwamba akija kwenye public.
Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo hivi vitu watu wanafanya. Sijui unanielewa.
Na watu wanazo, zipo kibao, zipo kibao tu.
Lakini ubaya na watu wanazo. Ndio kwanza tumezipata za Menina. Leo tumezipata za Menina. Kesho tutapata za wengine. Ndio maana tunataka kujifunza kwamba hakuna watu wasiofanya, lakini tunachozungumzia kila siku tunazungumza na RoundUp hapa swala la kujirekodi. Sio kwamba watu wanazungumzia vile, sio kwamba watu hawafanyi, watu wanafanya. Swala ni kujirekodi, na once ukijirekodi, whatever it takes, iwe miaka 5, 10, ita backfire tu.
Itatafuta njia tu.
Uwe simu umepoteza. Maana nilianza kuzisikia voice notes wanabishana kwamba wewe umenitia umaskini, nimekutumia hela zangu kibao na baadaye umeamua kuzivujisha, mimi nitakupeleka alim blackmail, nitakupoteza.
Huyo alimblackmail.
Huyo bwana Mwijaku according to those screenshots kwamba alimwambia kwamba wewe video zangu unazo zifute, akasema bwana siwezi kuzifuta, mimi najistarehesha kwa kuziangalia.
Kama na mke wangu pia zipo.
Na mke akamwambia mbona umrekodi mke wangu, akasema za mke wangu zipo, ukitaka kurudi nije nikuonyeshe.
Wangu. Njoo nikuoneshe.
Sijui nini. Sasa pia narudi swali narudi tena kwa Mwijaku kwamba yani bwana wanaume bwana na hizi video sijui kwa nini. Yaani Mwijaku yeye anasema alikuwa anatamani tu awe anakaa nazo anamwangalia. Kwa hiyo akimkumbuka Menina tu, mbona shemu umechukua mic sijamaliza.
Nataka niongee kitu.
Utaongea. Kinachezea kwamba yani Mwijaku ni kwamba yuko na Menina kila siku wanaigiza.
Yeah.
Sawa. Lakini yeye akikaa peke yake labda na mkewe huko au kifeje, yani akimkumbuka Menina tu anaingia kwenye simu. Anaanza sasa, mtoto huyu.
Anabonyeza tu.
Simu yake anasema bana kesho nikimtafuta lazima nipige game. Maki sana tafuta nini? Wewe ulikushakuwa nayo unakuwa afu mme wa mtu. Unakuwaje na zile na hizo video za mwanamke mwingine kwenye simu? Mimi ndio maana kwenye mahusiano.
Sasa alitumiwa. Unajua God, ngoja nikwambie, yule alitumiwa. Na maana ya kutumiwa inamaanisha uwe nazo.
Uwe nazo.
Uwe nazo. Kwa sababu sidhani kama
Na huwezi kujua, unaweza kukuta labda kwa walitumiana au Menina au Mwijaku alimwambia bwana nimekumisi, akasema ngoja nikutumie picha, au Menina alikuwa anamhitaji Mwijaku, akamwambia huyu dawa yake kumvuta, ngoja nimtumie hizi picha, akiziona mwenyewe atakuja.
walitumiana. Sasa sidhani kama umeona. Maana sisi hatujui.
Na huwezi kujua labda alivutiwa na zile picha akaja kula mzigo.
Umeona.
Sijui unanielewa.
Umeona.
Lakini swali tunarudi tu pale pale kwamba Mwijaku na Menina ile walioletea ni balaa. Kwa sababu Mwijaku hapo alipo ndio moja ya watu ambao kwanza alituaminisha kwamba yeye msafi. Na hizi clip zinaendelea kwamba mimi ndio msafi, kazi yake kuwachafua watu. Hata juzi nimemsikia Nanu Esma anazungumza kwamba aliattack familia yetu kuona kwamba sisi ni wachafu, lakini kidole kimoja alichokuwa anaonyesha anatuonyesha sisi, vinne vinamuonyesha kwake. Sasa kutusafisha kote, kumbe yeye ndio mchafu kuliko watu wote ambao alikuwa anatuambia. Sasa matokeo yake pia ndio tulikuwa tunazungumzia, usicheze na teknolojia, usicheze na Mungu. Kahangaika kote, jitahidi kujisafisha. Nani Diamond anachezea wanawake, sijui na nini, sijui Mbasha, sijui vile. Yani yeye kila mtu anachezea wanawake, anasema mimi ushai kuniona anachezea mwanamke. Kumbe naye ana yake yako kwenye simu yametulia. Na akitegemea kwamba hayato backfire. Sasa hivi yeye ndo anaonekana mchafu.
Yamebumbuluka.
Yeye ndo maki, yani yeye alivyokuwa anazungumza na ndugu yetu anaonekana kidogo ametokea kwenye familia ya dini, amesoma soma kidogo, akianza kutoa aya zilizokuwa humo unasema huyu ndo mtu. Huyu anakwenda peponi. Anasema mimi mlango wa pepo huu hapa. Sasa mlango wa pepo kwa staili hii. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba haya mambo yaliyokuwa humu hatuwezi kuyaona hata itakuwaje. Lakini usicheze na teknolojia. Lakini pia wakati mwingine pia hata Mwenyezi Mungu pia ili ni fundisho kwa watu wengine.
Njia mnafiki fupi.
Na ndio maana tunasema na yeye alisemaje, lolote utalofanya hukumu iko hapa hapa duniani kabla hujafa. Hukumu imemkuta yeye. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa kumbe naye mwenyewe, mimi nilichokuja kuiona nikaja kugundua kumbe naye mwenyewe tu mchafu. Mimi nilikuwa ananiuzi tu hizi kwa accuse wasanii wenzie kila yani maki mpaka watu wanamuita sasa hivi msemaji wa Insta. Kila kitu anazungumza, lakini kumbe yeye mchafu. Kwa hiyo wewe usizungumze machafu ya wenzio wakati wewe una machafu yako. Unapozungumza wewe uwe msafi. Kwa hiyo alikuwa nayo kwenye simu akitegemea kwamba hayatofika kwetu, lakini kilichotokea kwamba sitaki kujua kama Mwijaku ndo alikuwa nayo, ndo alivujisha nani.
Kisha yeye au nani?
Sisi tunachotangalia, mimi kila siku nasemaga usianze kumwangalia. Mimi naangalia mtu ana hela au hana, siangalii hela anaipataje. Kwa hiyo sitaki kujua alivujisha nani, lakini video ziko nje za Menina, na Menina accusation zake ni kwamba video alikuwa nazo Mwijaku, na Mwijaku kama alikuwa nazo ndio anaambiwa yeye alilikisha. Kwa nini alilikisha? Simu ilipotea, sikutaka kujua. Ni swala tu kwamba yeye mwenyewe mchafu Ndio maana zimekuja mjini. Na Menina mwenyewe ilikuwaje akamtumia huyo? Acha tukumtoa. Tumeona ushahidi mmoja alijirekodi mwenyewe. Kwa hiyo alitegemea hata kama asingemtumia Mwijaku, isingetokea kwa Mwijaku, ingetokea kwa njia nyingine, lakini ingekuja mjini kama isingekuwa leo, kesho, kesho kutwa.
Yeah. Yeah.
Ile ni ushahidi kwamba alijirekodi mwenyewe, akaichukua simu pale.
Yaani kodi mwenyewe
Maana yake alijirekodi mwenyewe. Sasa alimtumia Mwijaku au hakumtumia, hiyo ni kesi nyingine.
au walitumiwa wangapi?
Lakini au alitumia wangapi? Lakini all in all mimi nachosikitika tu, I feel sorry for her kwa sababu saizi sijui ana hali gani na anarudiji.
Sisi hatujui.
Chukua mic hapa, maana naona nataka ili ukitaka utani interrupt. Anarudiji kwenye jamii, sijui anarudiji, lakini najua kwa hali aliyokuwa nayo na udaku wenyewe wanadai kwamba Mwijaku yuko mikononi mwa vyombo vya usalama. Yaani heshima aliyokuwa nayo haipo tena kwenye jamii.
Imeshuka.
Kabisa.
Endorsement alizokuwa nazo Mwijaku saizi hakuna tena, mzee wa marketing kwamba mimi makampuni kibao yananitafuta sijui ni na nini sijui, au wote saizi ashatoa boko.
Mzee wa marketing. Mzee wa marketing.
Menina alikuwa anakuja kwa speed na UMC wake. Sasa hivi nani saizi anaibuka anamtaka MC?
Sana sana sana. Kwa sababu
Kwanza hiyo guts ya kukaa mbele za watu ku host anaitoa wapi?
kila mtu akishika simu unajua anakuangalia wewe.
That's very bad.
Kumbe wakati mwingine watu wanaangalia vitu vingine.
Umeona?
Reputation yake ameharibu in a second.
Kabisa.
Mimi naweza nikasema, yani siku zote huwa nasema, unajua heshima ya kujiheshimu wewe kama wewe, heshima ya kusitiri maungo yako, heshima ya kujithamini na uthamini utu wako ni kitu cha msingi na ni kitu
Very, yani very bad. Ndio thamani yako. Na ndio thamani yako.
Sana sana sana.
Sasa hivi hana thamani tena.
ndio thamani yako.
Sasa.
Hana thamani tena kwa hizi video na
Thamani anaitoa wapi? Ila mapenzi yalivyokuwa ajabu.
Yeah.
alafu
After year kuna mtu anaoa baba.
We sio so after here. Naomba
kitu ambacho kinanishangaza zaidi na kaa najiuliza maswali ni kwamba unakubalije kuruhusu mwanaume au wewe mwenyewe how unajirekodi yani?
mapenzi.
Eh?
Mapenzi. Mapenzi. Yaani kuna watu, kuna
Mapenzi au ni nini? Ni ujinga ama ni vipi?
mapenzi sio ujinga,
Usiseme ujinga.
Ni
mapenzi
Sio ujinga,
nini?
kwa sababu mapenzi kwa sababu mimi ngoja nikwambie kitu.
sio ujinga mapenzi.
Kwa sababu wasichana wengi, hiyo wasichana wengi na wanawake wengi hapa Tanzania, kwa sababu ah baby na leo vipi katika ile video call mtu ah baby hebu nione kidogo, hebu nionyeshe kifua.
Nionyeshe kifua.
Kwa sababu yule mwanamke ameelezea kwamba huyu jamaa ananiona kila siku.
Anaonyesha.
Okay.
Hivi kwani nikimtumia picha ndo nini?
Kwa hiyo kwani nikimtumia picha, kwa hiyo yeye anaonyesha uaminifu wake kwako. Umeelewa? Anaonyesha uaminifu wake kwako. Okay.
Kumbuka vichwa vimetofautiana shem.
Mimi umeona vichwa vinatofautiana. Na hivi tunavyozungumza leo utakuta kuna mtu anajirekodi anamtumia mtu.
Dakika hii tunavyozungumza kuna mtu anajirekodi anamtumia mpenzi wake dakika hii tunavyozungumza.
Tunazungumza hapa. Anamtumia. Na kaiona Menina, kaona Menina naye kaiko.
Na kaiona ya Menina.
Sawa.
Umeona?
Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba ndo maana vitu kama hivyo vinaitwa vitu vya faragha. Mnatakiwa mfanye faragha.
Teknolojia shem, teknolojia,
Ndio.
Saikolojia.
teknolojia, teknolojia.
Sasa faragha, ngoja. Faragha pale haitoshi.
Subiri.
Mwijaku yuko Arusha, Menina yuko Dar, kamisi.
Faragha haitoshi.
Kwa nini asimtumie? Nini?
Mwijaku yuko Arusha, Menina yuko Dar.
Yuko Dar, nimekumisi.
Mimi nimekumisi.
Nitakusubiri urudi.
Mambo ya kusubiri kote mbali vipi wakati simu ipo, teknolojia ipo, kushida bando anaambia
Saikolojia vipi? Simu ipo. Nione.
Na ndio tatizo sasa.
nakutumia. Sio tatizo katika
Tatizo lipo kwenye
Ukwa
kuimarisha.
no, ndo tatizo linapokuja hapo. Kwa nini mkatalie kuwa na msimamo?
sasa tatizo lake nini?
No.
Kakumisi.
Jiheshimu wewe kama wewe, kuwa na msimamo huu mmoja.
Na wapo wenye msimamo.
Wapo wenye msimamo.
Unaona, kuwa na msimamo.
Mimi nazungumza hivi.
Bwana mimi sitaki
Hata uwe na msimamo kama nini, lakini kila shetani na mbuyu wake. Yaani kila mwanamke ana weakness yake kwa mwanaume fulani.
Yes.
Atakukazia wewe, kwa mwingine atakumtumia.
Atamkazia Juma lakini Shabani atamkubalia.
Atamtumia.
Kuwa na msimamo.
Wote.
Msimamo unatokea wapi?
Baba mmoja mama mmoja.
Nyie mkipenda bwana kila kitu mnafanya.
Haya, niambie. Sawa, sikatai. Mapenzi ni upofu, wanasema.
Asante.
Asante. Sasa ushajijibu.
Kumbe unajua.
Sasa ndio
Endelea na mada
Najua.
umeshajijibu.
yako. Hapo ushajijibu sasa.
Sasa hapo ndio umejijibu hapo. Hiyo ndio jibu tulikuwa tunataka.
Sasa endelea sasa. Kumbe unajua.
Penzi kikohozi kukificha uwezi.
Uliwezi. Na mapenzi upofu.
Mapenzi ni upofu.
Hapo hapo ndo kazi hapo hapo, endelea.
Yanaweza mapenzi ni upofu, yanaweza yakakufanya ukafanya kitu ambacho hukutegemea katika maisha
Asante.
Kabisa, kabisa.
yako. Lakini unaweza ukajicontrol, unaweza uka control hicho kitu. Kweli mimi nawaambia, ni ukweli kabisa.
Ngoja basi shemeji hapo nikuulize swali.
Kama
Nikuulize swali. Video ngapi zimevuja kabla ya Menina?
Mwaka huu.
nyingi.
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 Mwako
Kwa nini Menina kajirekodi wakati anajua kumbe effects zake na yeye mitandao na yeye star?
anazijua.
Kuna wakati mwingine kwa mfano
Sana hisi kwamba nikijirekodi kwani ataona nani, si privacy?
Ne si yangu mwenyewe nitafuta mwenyewe.
Kwa sababu kakonvisiwa kajirekodi.
Kujirekodi. Alafu mimi ngoja kwanza nikwambie.
Maana unajua kitu kingine, unajua ndio hapo najiulize, yani ingekuwa wakati
ndo hapo mimi ndo hapo ninapowaambia kwa nini unakubali?
Sio kwamba ndo ushasema mapenzi kipofu.
umeshona, kwa mfano ndio maana tumesema hivi, kwa mfano Menina sasa hivi iliyotokea.
Kwa nini unakubali?
Upofu wa mapenzi
Menina sasa hivi ilikotokea. Sasa hivi Menina si imetokea, lakini wakati tunazungumza kuna mtu bado anarekodi video anamtumia mpenzi wake sasa hivi.
sasa hivi.
Sawa, sijakataa.
Na
Alafu vitu vinakwenda kama unajua ni sasa sana ugonjwa wa ukimwi.
Lakini kwa nini?
Si upo. Lakini tunaishi kama haupo vile. Mpaka ukienda Muhimbili au ukiambiwa yule pale ndio unaanza kupata kumbe ukaugua. Lakini ndio maana kwenye Twitter ukiingia utamsikia mtu kwa Twitter sema jamani ukimwi upo. Yaani kana kwamba haupo. Kwa hiyo hivi vitu vina trendi, vikishapotea watu tunasahau.
Sawa, ninakubali, lakini kwa nini unakubali? Kwa nini mwanamke usiwe na msimamo? Kwa nini
Bwana upofu.
Upofu, upofu.
sasa msikazanie upofu.
Sasa nini tena kingine?
Upofu, upofu, upofu.
Kumbe nini?
Kiumbe nini?
Kwa nini usiwe na msimamo na kile
Msimamo.
Nimekwambia hivi msimamo atakuwa na kwangu mimi hapa
unachokiamini?
We.
untouchable. Akaenda kwa fundi bisho kama kawaida namtumia.
Kama kawaida.
Umeelewa? Na wanaume tunaanza taratibu baby, umesikia
Alafu nyinyi mnajua kupenda bwana.
Sawa,
Godi, wanaume tunaanza taratibu baby. Godi tumia kidogo gumba.
Kesho paja.
Unapiga kidogo gumba pap, unatumia.
Unatuma.
Kesho kutwa kwa baby. Goti yako nzuri.
Na mnapenda kusifiwa, una posti.
Pa.
okay.
Kesho bwana kifua.
Sasa nizungumze katika hii
Kesho kifua.
Ndio maana siku hizi mkiambiwa mtutumie picha ya maziwa mnatumia glass. Maana ndio msimamo mlokubaliana.
tumekaa kikao.
Kikao je wapi? Menina mbona hajatuma glass? Sobutu.
Tumekaa kikao na kamati kuu ya wanawake, tumekaa kikao
Katokea kitu HD kabisa.
Hii ni weakness tu, mwanamke akishakuwa kwenye mapenzi tu
kuna nini? Sasa mimi
Ya ndio iko hivyo.
shame.
sawa ni weakness, lakini kwa
Lakini mbona za wanaume sisi hatuzioni? Ndio hapo tunapotaka tagiu.
Hapo ndo hilo nalo ni tatizo.
Ndio na hiyo ndio mnabidi mjiuliza.
Mbona za kuvuja za wanaume hatuzioni?
Wanaume hatuzioni.
Tunaona za wanawake tu.
Okay.
ni kwa hey, ndo hapo nasemaje, ndo hapo ninaposema kwamba kwa nini, kwa sababu kamera ilikuwa mbele ya Menina.
Hilo nalo swali.
Unaona eh?
Alishika mwenyewe mkononi.
Alikuwa ameshika mwenyewe. Na mimi naweza nikasema kuna vitu vinaweza vikakudrive ukafanya kitu ambacho hukutegemea.
Yeah.
Kitu gani?
Mfano alcohol, pombe. Inaonyesha kabisa alikuwa na ilionekana chupa ya nani ya wine sijui.
Dompo pa. Ya dompo.
Whatever.
Unaona, whatever, sijui ni nini, lakini ni pombe. Inakufanya ufanye kitu ambacho hukutegemea.
Okay, fine. Kafanya, kamaliza.
Ya pili naye alielewa.
Haya, ngoja. Alilewa. Kesho yake alipokuwa yuko
Vizuri.
Kamtumia mwanaume.
back to the saints. No, ngoja, back to the saints. Anaziona kwenye simu kwamba bwana, hii nilirekodi jana nilikuwa na pombe. Kwa nini hakufuta?
Anashinda hey, ndo hapo ninaposema ni ujinga.
Kwa sababu anaona raha yeye mwenyewe kujiona.
No, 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 no.
Yaani nyinyi ngoja bwana, wanawake ngoja.
Sasa raha ndio.
Kwani hivi mwanamke anaenjoy kujiona mwenyewe akifanywa hivyo eh?
No, kuliko kitu chochote.
Hapana bwana,
Ndio.
Wewe huoni mtu paka angata kidole?
hapana.
Ananyonya kidole paka anakingata.
Shem wanawake yani ndio kati, ngoja
Hapana. That's so disgusting.
twende in general.
Kweli kabisa.
Kati ya watu ambao wanapenda kujirekodi ni wanawake.
Kabisa.
Achana tu na picha za utupu tu. Picha za kawaida tu kujirekodi. Yaani wewe mwenyewe
Kujirekodi.
Sawa.
unakaa unajiangalia kwenye kioo, lakini unataka ujiangalie kwenye video.
Na Godi, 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 Godi.
Kwa hiyo unaona uso hautoshi, unasema hebu nijiangalie kwenye maungo yangu hivi, Godi anachanganyikiwa na nini na haya maungo haya? Hebu nione kwenye video. Maana uweze kujiangalia hivi na kujiangalia hivi tofauti.
Naomba na wanawake wote ambao wanajijua wao ni pini, wana body nzuri.
Ndio wenye kujirekodi. Ndio wanaongoza kama sijui kitu gani.
Yaani wanawashwa na ile kamera na wanatamani dunia nzima tuone wakiwa zile nguo zote wameziweka
Ndicho nachokisema.
Yes.
Ngojeni.
wametundika juu wote.
Yes.
Sawa, nyinyi mtang'ang'ania kuniambia kwamba sijui ni mapenzi upofu, sijui ni nini, lakini tunasahau kitu kimoja: kujithamini na kujitambua.
Sasa kwani wewe hujitambui mtu mzima?
Kwa nafikiri hajitambui.
Subiri, kujithamini na kujitambua na kujiheshimu na of course ajiheshimu.
Kwa hiyo Menina ajiheshimu.
Angekuwa anajiheshimu asingekubali kujirekodi, come on.
Kwa hiyo wote wanaojirekodi hawajiheshimu.
Unajirekodi unafanywa. Niseme hivyo.
So kweli.
Sio kweli bwana.
No, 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 no.
Kwa hiyo hajiheshimu.
Ngoja nikwambie, huwezi ukajirekodi hivyo tena na mume wa mtu.
Umejuaje kama si hatujui nani, hatumjui
Hata kama sio mume wa mtu.
Si ndio nasema, mfano nasema, mfano
nani.
Tufanye na mtu yoyote hata whatever, sio mume wa mtu.
unaona mtu yoyote huwezi ukajirekodi hivyo then ukawa proud asubuhi unaangalia uko proud ulikuwa unafanyiwa kitu kama hicho. How?
Kwa yule chizi basi.
Hii record and send.
Chizi yule.
Una record unatuma, ushamaliza.
No, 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 ni kuto kujiheshimu. Mimi of course hajiheshimu.
Kwa hiyo Menina hajiheshimu.
Angekuwa anajiheshimu asinge rekodi vile na
Yaani tafsiri ya anachokisema baby hapa ni kwamba Sasa hivi kwa kile ambacho Menina amekifanya, it was private, walikuwa wana enjoy, they were having fun, wanapendana na nini, lakini tafsiri iliyopo sasa hivi kuhusiana na Menina ni malaya.
Sawa, ndio.
Exactly.
Kwa hiyo ndicho
Kweli.
Hey.
Baada ile video kuja mjini.
anachokisema hapa kwamba ehe, unaona, lakini mwisho wa siku turudi katika maadili ya kawaida
Ndio.
Yes.
au maisha tu ya kawaida.
Yes.
You guys, are you mnataka kuniambia kwamba ni sahihi mwanamke kurekodi
Sio sahihi.
Kujirekodi.
akifanya?
Sio
So
Sasa ndicho
sahihi.
that's the point.
ninachokisema mimi. Ndicho ninachokisema mimi, sio sahihi kurekodi.
Sio sahihi.
Uko yani uko proud kabisa mnafanya mapenzi, uko proud kabisa unajirekodi na unaenjoy na afu kesho hata kama ulikuwa under influence ya kitu fulani, kesho unaanza
Unajua Chem, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unajua bwana, hivi vitu mimi
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. 99% ya vijana hata kama azunguka asema sijui kupita kufanyeje, hizi video za porn tunaangalia. 99% ya vijana. Sasa kama hizi staili zote ambazo watu wanafanya huko wakiwa privacy hawakuzaliwa nazo, akajua tu.
ziko kichwani.
Wote wanajua tu kwamba bwana wewe unapanda juu unafanya yako. Hizi staili zingine za mibinuko yote tunazikuta kwenye mataifa mengine. Sasa anachotaka yeye ni kujirekodi hizi, alafu ajaribu kufananisha na yule hivi kwa sikiliza basi.
ili iweje tuzungumze. No, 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 no.
Comparison iko.
Comparison,
Anza kucompare
Comparison ya nini?
yani wenzetu haya
vitu.
Hakuna godi heri, hakuna comparison yoyote
waliotuletea ndo tunayafanya hapa.
Mambo
hapa
Sasa basi
lazima kucompare
tunazungumzia.
okay basi Shem.
vitu.
Anajirekodi ili iweje?
Haya.
Ehe, ndo niwauliza kwa sababu sioni sababu ya kujirekodi unapofanya mapenzi.
Ndio si ndo nakujibu sasa.
Sioni sababu, hakuna umuhimu.
Hivi ngoja nikuuliza asilimia.
Laha.
Ngoja
Ni uko
La mtu
in terms of percentage Shem.
Guys, mimi ninavyojua kwa kawaida, mwanaume ndio ambaye anapenda kuona baada ya kujirekodi. Na mara na nyingi mwanaume ndio anamconvince baby tujirekodi mara moja, tunatafuta kwa matumizi ya baadaye.
Yes. Yes, yes, yes. Yeah, hayo matumizi ya baadaye sasa.
unaona?
Unaona? Kwa hiyo mara nyingi sana sidhani, labda ninaweza nikawa niko wrong. Mara nyingi sana mwanaume ndio ana initiate hii kitu.
sawa.
Sidhani kama mwanamke kwanza, kwa kawaida mwanamke anakuambia baby tujirekodi, nitamwona huyu dem malaya huyu. Yaani ananiambia tujirekodi kwa sababu kile kitendo kwa kawaida ni kama ni porn, si ndio?
Yeah, exactly. Yeah.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo mwanamke ni porn.
Sio ni kama ni porn.
Ni phone, yes.
Kwa hiyo mwanamke aki-initiate mpenzi wako baby tujirekodi, mwanaume kwanza atajiuliza huyu mwanamke anataka nini? Lakini mara nyingi ninavyojua wanawake ndio wanakuwa victim ya hivi vitu.
Hata licha tu ya hivyo.
Yes.
Hapo niongezee hapo ulivyosema baby, mwanaume anasema baby tujirekodi.
Asante, asante.
Kwanza kwa mwanamke anayethamini utu wake, anayejitambua kwamba hapa ninaenda kurekodi, okay, ananiconvince nijirekodi. Anataka nini? Sawa, anaweza akawa anataka uone ibaki kwenye simu. Hizi ni smartphone. Unaona, na smartphone yani ikipotea, hata kama mtu sijui nini nini, mtu akaja akaokota lisimu huko, lazima itasambaa tu. Sasa wewe ujiulize, huyu mwanaume anataka anirekodi mimi. Haya, akisha nirekodi, jiulize tu maswali madogo tu rahisi rahisi. Ikavuja, mfano, subiri,
Sasa
Yeah.
mfano video ikaja ikavuja. Wewe unadhani tayari umeshusha?
Sasa yote hayo anaweza akawa nayo, but mimi niko powerful, unanipenda. Baby, I need this please. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi wanaume wanakuwa na maneno matamu kwa convince.
Yes, ambayo wanawake hawezi kuruka.
Ndio maana nakwambiaje katika yote hiki Menina sasa hivi inaonekana the bad guy.
Of course.
Yes, yes, yes.
Na kwa nini watu wanasema I stand with Menina? Ni kwa sababu wanajua mara nyingi wanao initiate ni wanaume. Wanaume ndio wabaya katika hili hapa.
Of course, exactly.
Na trust me, nitafurahi sana, I mean, wengi watafurahi kuona kwamba mtu ambaye amehusika katika haya masuala kuvujishwa, kufanyaje, amechukuliwa
Kachukuliwa hatua.
Amechukuliwa hatua.
hatua, kwa sababu nani ambaye anaathirika zaidi baada ya hizi video?
Yeah.
Ni
Mwanamke,
Mwanamke
mwanamke.
yeah.
Mmesema huyu Menina ni MC, atakuwa akisimama pale mbele, mnaona huyu ndo alikuwa na
hawezi tena, hawezi.
Hawezi tena.
imagine
Hawezi.
wewe msi ufanye tena.
Reputation yake imevunjika. Na ndio maana ninasemaje, kwa nini mwanamke usiwe na msimamo unapoambiwa kitu kama hiki?
Hawezi.
na kupiga chini, mwanaume mwanamke anasema hivyo,
Unaona?
Na hiyo ndio shara.
na wewe ndo unampenda.
Na wewe ushapenda.
No, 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 no.
Yeah.
I say hapana.
Katika
Shem.
Jamani, hakuna kitu kazi kama kutafuta
Yani wewe subiri, wewe unaniambia ngoja, subiri godi.
kwa sababu
mahusiano mapya.
Wewe
ana wasiwasi, mimi ukinikatalia nitatafuta mwingine nitafanya.
Bali na atafanya.
Atafanya hivyo.
unaniambia hivyo, yani unanithreaten, unanitishia kwamba usipofanya hivyo unipendi,
Ndio, nakutisha ndio. Yes, ndio, ndio.
Ndio.
Na anakupenda.
unipendi, ukinitishia unipendi.
Sio.
You're very right. Kwa sababu
Unipendi ukinitishia.
Kwa nini unaniconvince nifanye kitu ambacho
Kwa sababu whoever aliyeshiriki, sababu hapa victim ni Mwijaku, si ndio?
Yes.
Ambaye hatuja prove kama ni kweli haya mambo unajua tena yanavyokuaga.
Yeah.
Lakini let's assume ni yeye. Do you think anampenda na Menina?
hampendi?
Ampendi.
Ampendi.
Kwa nini wewe utamwambia?
Mwanamke unampenda huwezi kumwambia kufanya vitu kama hivyo.
Yeah, huwezi of course kumforce eti.
Sio kumforce tu, hata kumwambia.
Kumforce.
Mwanamke unayempenda na kumheshimu huwezi kumwambia vitu kama hivyo.
Aya, sasa kwa nini eti una alafu ukikataa nitakupiga chini?
Lakini jamani, hii video kumbukeni ilivyorekodiwa, imerekodiwa yani kwa mtu ambaye hana stress na hii video.
Umpendi.
Yani kwamba amerekodi kwa mahaba yake, kwa mapenzi yake.
Yeah, anampenda, si anampenda, yeah, ana enjoy.
Ndio hayo Sky anasema kwa matumizi yake ya baadaye. Sasa ndio imekuja mjini.
Wewe unafikiri atanuna?
Hawezi kununa.
Hawezi kununa. Sasa ndio imekuja mjini.
Ndio hiyo ndio tunazungumza kwamba kwa mahaba yake mwenyewe. Na
Mimi na conclude nasemaje? Mwanamke mwenzangu, binti, dada, usikubali kabisa kufanya upuuzi wa namna hii, whether you like it or not, kwa sababu mwisho wa siku lazima vitu kama hivi vitakuja kutokea. Unaharibu reputation yako, unaharibu CV yako katika jamii, watu wanaanza kukuchukulia tofauti. Sasa hivi Menina, yani atakapopata UMC, kazi ya UMC, ameingia kwenye subiri, atakapo hawezi simama, atapata,
Anaupataje tena shem, biashara imeisha.
atapata.
hawezi simama mbele ya watu akawa confident, akawa anajiamini kama zamani.
Sasa kama hawezi anapataje sasa?
Hawezi.
Hawezi tu kusimama, yani hizo gati za kusimama hawezi, anasimamaje?
Unaona, hawezi hataweza
Sababu watu adhira wote wanaona wanamuona uchi.
Unajua mimi ngoja nikwambie, unajua sisi wa Tanzania
kujiamini tena kama zamani. Na ili kuepuka kuharibiwa CV yako, kuharibiwa, yani hivyo watu wanakuwa wanakuweka lebo mgongoni kwamba ukipita tu wameshakubandika, huyu si video yake ilikuwa hivi, yani wanakuwekea lebo mgongoni. Ili kuepuka hayo ni kuwa na msimamo katika utu wako, kujithamini wewe kama mwanamke, usikubali kudhalilishwa hata siku moja.
Asante. Asante. Mi
Mimi nachotaka kuongea kwa ufupi tu ni kwamba kama mpenzi wako akikuambia hivi, of course wanaume shetani amekuingia, unataka mjirekodi mzuka fulani hivi, naona ukainsist ukamwambia baby, but you know hii huwa ina effect mbaya ikitokea hivi na hivi na nini nini. Kama mpenzi wako asipokuelewa, asipoelewa, question mark kubwa sana mwekee.
Hakupendi, hakupendi.
mimi kidogo naomba sasa niweke vitu sawa.
Yeah.
Maana hapa unajua kwanza sisi wa Tanzania watu ambao kwanza tunapenda kwamba vitu negative kuvipa plomo. Umeelewa? Vitu negative tunavipa plomo. Kwa hiyo mimi kama ninachosema kwamba Menina kwanza digi atapata tu sana nini, kwa sababu watu unavyo, yani sisi wa Tanzania tu hivyo kwamba tunasahau haraka.
Tunasahau haraka.
Yani kwamba mtu ambaye amefanya kitu kama hivi ametrend, unaweza kushangaa dili zinakuja tu.
Yes, Watanzania si ushubwada, si ndio tunawapaga kiki.
Wewe yani kwa sababu ushuhuda si ndo mahali pake kwamba utashangaa dili zinakuja tu.
Yeah.
Lakini pia turudi kwenye kujirekodi. Yani mimi nazungumzaje, wanawake siku zote wamekuwa watu dhaifu sana kwenye masuala mazima, kwenye hili swala la kujirekodi. Wachache sana sana wanasimamia msimamo wao. Yaani paka mwisho, mtu paka kufa kwake anasimamia msimamo wake kwamba mimi bwana sitakuja kujirekodi video hizi.
Kujirekodi hiyo kitu hata siku moja.
Lakini sisi hapa tunazungumza hivi, kuna mtu kasharekodi 10, 15, kamtumia mpenzi wake, kama kapiga maziwa, kapiga nani, kapiga nini, yote kamtumia. Kwa sababu siku zote sisi tumekuwa dhaifu kwa nani, wanawake wamekuwa dhaifu kwetu sisi wanaume. Umeelewa? Yaani hiyo tukikubali tukikatae kwamba tunapozungumza kwamba bwana namwambia bwana baby tujirekodi. Yaani wala hawezi kunipinga. Umeelewa? Hawezi kunipinga. Ndio maana mimi nasemaga kabisa, inapofika hili swala la simu hii teknolojia, yani swala la picha na video, wanawake wamekuwa very weakness na hizi na masuala mazima hizi video sio nini nini. Na hiyo ndio nani, ingawa sisi tunazungumza kwamba sisi wanaume tunakuwa kama responsible kwa sababu sisi ndio ambao ndio wa kwanza tunaconvince hii tukio zima lifanyike. Kwa sababu mimi kwanza mimi sawa hivi najiuliza kwamba yeye aonekane, kwa
Alafu mwanaume mjanja yeye haonekani.
Haonekani, yeah.
sababu unaona yani video nzima inakuhusu wewe. Na wewe unashangaa kabisa, anakuja anakuonyesha, hey, sio mtu, hebu nione. Kwa sababu wewe ni lazima utaireview ile kitu mkishajirekodi, na ukireview unajikuta kwamba yeye umuoni. Lakini still bado
Yaani unashindwa kujiongeza tu. Huyu mwanaume kweli ana nia nzuri na mimi.
kumbe ambaye itakaa kwenye simu.
Hapa ninaonekana mimi tu, yeye haonekani.
Sasa akachukua kaenda kwa mwingiza nyimbo Kariakoo pale. Hamna watu wajanja kama mwingiza nyimbo Kariakoo pale.
Ndio wale ndio hatari.
Yaani akifungua Yesu nani ile file ya video anafanya hivi, pop,
Anachungulia.
Anakopi
Anakopi.
anakitupia kwenye desktop. Pop.
Wewe unajua kwamba nani ukija baadaye na Hamna watu wabaya kama sasa umeenda pale, oh niingizie nyimbo ya Harmonize, oh sijui nyimbo ya nani, mimi nisikilize mbele, sijui na video ya nani.
Ataanza kuchagua.
Kumbe mwenzako kasha copy, kasha kila kitu. Na mimi nazungumza hakuna kitu kilichokuwa salama. Yaani video zile wewe ukisharekodi futa tu. Hakuna kitu kilichokuwa salama.
Sio rekodi, unarekodi
Na usirekodi kabisa. Na usirekodi kabisa.
Mimi ambacho nataka Mimi nachotaka kusema.
Tumweke kioo. Ona. Ona chumba, tengeneza kioo mjione wakati mnafanya.
Kama ndio swala la kujiona.
Si unataka umuone?
Mimi ninachojaribu kusema tu niko na baby na nani na Baby Sky. Mwanamke yoyote ambaye anajiheshimu, amelelewa katika malezi
ya dini,
ambaye amekuzwa kwenye familia yenye maadili yaliyokuwa mema, anayejitambua, mwenye ndoto zake mbele, hawezi kufanya kitu hivyo. Na ndio maana video nyingi zinazo trend za mambo haya ni za mastaa.
Ndio.
Mtu ambaye yuko star huwezi kuona hivyo vitu wherever kama yuko nazo. Maana hizi nyimbo kila siku zinaumwa, kila matukio yakitokea wanatangaza, jamani angalieni hivi vitu. Mimi sikutegemea kuona kitu kama cha Menina kwa sababu tayari ameshatokea mengine. Lakini bado wanaendelea. Sasa sijui. Unajua mastaa bwana wengine ni wengine wafanya biashara. Wanaishi, tunaona wanaishi maisha ya kifahari. Unaweza kukuta wanajirekodi hivi kwa purposes zingine ambazo sisi Unaweza kutaka tumiwa mkongo, unaona bwana, ili amvutie aje hapa, aje apige hela au whatever, lakini mwanamke ambaye anajiheshimu hawezi kurekodi kitu kama hicho.
hatuwezi kuzijua.
Na mimi ndo nazungumzaga kila siku, bwana, mmeingia faraga, kila mtu azime simu yake ya kwenu, mmalize muondoke.
kwenye draw Simu kwenye
kila siku tunaimba nyimbo hizi, video ujirekodi wherever it takes, iwe miezi mingapi, itakwenda mjini tu siku moja. Lakini kwa mwanamke anayejiheshimu huwezi kufanya vitu kama hivi. Yaani kwa mfano mimi personal, yaani nitoke nimwambie mimi mpenzi wangu eti jirekodi. Kwa sababu mimi ni mmoja mmoja wa vijana ambaye nina ndoto zangu nyingi huko mbele ya safari. Naanzaje?
Na yeye ndoto zake.
mwenzangu naye ana Kwa sababu hivi vitu vinakata ndoto zote. Mfano umetolea mfano wa huyo classmate wako. Tayari anakuja amefanikiwa, amepata degree, masters, anaenda kila anapokwenda unaambia bwana yeye kumbe ni fulani. Hata akipata kazi wakishagundua tu wanamfire.
Na zile picha ziko mpaka leo.
Unajua huyu atazalisha kampuni yetu, wanasema nyinyi mmemwajiri kumbe huyu ndio HR wenu. Umeona? Kwa hiyo ukae ukijua ujirekodi wherever it takes. Hii video itakuja kwenda mjini, itafikia wazazi wako, itamfikia baba yako, mama yako, mjomba. Cha kujiheshimu, once mnapokwenda faraga, simu zenu zimeni, fanyeni yenu, mmalize, muondoke.
So weke zima zinakaa kwenye draw mpaka tunamaliza.
Lakini mwanamke ambaye ana ndoto zake, anajiheshimu, hawezi kufanya vitu kama hivi hata siku moja.
Hamna kuwasha simu.
Sawa.
Sasa kitu kama cha Menina ambaye tayari amekwenda tayari mjini.
Yeah.
Yeye alikuwa anajua kabisa sasa hivi naishughulikia jamii. Hizo video sasa sijui kama kabla hajaingia kwa MC ilikuwa recorded au yeye ni star, lakini ndio vio vyetu vya jamii. Kwa nini hizo video anakuwa nazo?
Lakini kingine, unafurahi umewaambia wanawake, lakini sasa tuwaambie wanaume. Kwa sababu tumegundua kwamba sisi ndio tunawalazimisha hawa.
Na wanaume, yes.
Sisi ndio chanzo.
Na kwa sababu hawataki kutukatisha tamaa, labda akaniacha akaenda kwa mwingine, basi unatumia hiyo advantage. Sisi kama mpenzi wako unampenda na unajua madhara ya haya mambo, chonde chonde, unajua ni tamaa, unataka umuone baadaye, ufurahi, ufanyaje. Hilo wazo likikuijia, likemee, acha.
Acha.
Kwa sababu imagine madhara ambayo mwanamke anayapata baada ya hiyo video kutoka na watu na akikugundua kwamba wewe nimeathirika kwa sababu ya hicho ulichoniconvince mimi. Au tuchukue tu mfano wa situation nzima ya Menina ilivyokuwa.
Yes.
Yoyote yule mwanaume aliyezisambaza na mtu yoyote, the main suspect hapa.
Yes.
Hivyo nataka kuniambia Menina anamchukuliaje?
Mimi ndo maana mimi baadhi, unajua umezungumza kitu kimoja, umezungumza kitu kimoja kizuri sana.
Yani acha kabisa. Yani anamchukia kuliko kitu chochote duniani.
Sasa wale ambao mimi nazungumza hivi, sasa imefikia wakati wale kuanza sijui I stand for Menina sijui nini. Sasa hivi sisi wanaume pia sasa tuanzishe hashtag yetu kwamba wanaume ambao tuna hii tabia ya kurekodi wanawake wakiwa tukiwa faga iishe.
Iishe.
Ishe na
Sisi wanaume
Iishe.
yes.
Hii ni kampeni yetu sisi wanaume.
Yani ingetokea mmoja angefanya
tuchukue
Maana
hivyo.
responsibility.
Yes kabisa.
mlinde mwanamke, kwa sababu ukimlinda mwanamke umemlinda mama yako mzazi.
Mlinde mwanamke kabisa.
Hashtag mlinde mpenzi wako, au tusemeje?
Umeelewa? Kwamba
Let's create a hashtag here.
umeona? Nafikiri tuketi hashtag ambayo kwamba mlinde mwenzio, hata mlinde mwenzio.
Mlinde mwenzio au mlinde nani? Au
Hashtag Hashtag mlinde mwanamke.
Yes, maana yule
Sawa.
Mwanamke anaweza kuwa
ni kama mama yako, mjomba,
Yule ni mama
mama.
nani, yani
yako na yale. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nazungumza ngoja mwanamke umesikia
Mwanamke anaweza kuwa mama. Mlinde nani?
Mlinde nani?
mwanamke tunazungumza
Maana wazazi wetu hayawatokee.
Mlinde mwanamke wako, mlinde mpenzi wako.
No, ni hashtag ya wanaume kwenda kuwatetea wanawake.
wanawake
So inabidi iwe ya kumtaja mwanamke pale na ambaye ni mpenzi.
ya kumtaja na mpenzi kwamba
Yes. Maana haviwatokee mama zetu hivi.
Mlinde mrembo wako.
Vinawatokea wapenzi wetu.
mlinde manzi wako.
Ndio. Ndio.
Manzi.
Mlinde manzi wako.
Hilo manzi inatumika bado
Mrembo wako ndio.
Manzi
kwenye conversation.
Manzi imekaa
Unaturudisha.
Mlinde mrembo wako.
kwa sababu
Au mpenzi wako.
Mrembo wako anaweza akawa mtoto wako.
Nani sasa ndio hivyo?
Hata Miss Universe anaweza kawa mrembo wako.
miss wako.
Yeah.
Mlinde mpenzi wako.
Mimi nazungumza mpenzi wako.
Huh?
Bora ibaki kwamba mlinde mpenzi wako kwa sababu hii
Mlinde mpenzi wako. Maana wapenzi wetu ndio tunawadhalilisha,
ndio tunawadhalilisha.
Yeah.
Yaani hii ndio inatakiwa iwe.
sio watu wengine. Ufikie tenda kumdhalilisha mtu mwingine.
Kwa mimi nasema hii ndio kampeni kwa wanaume kwa sababu sasa hivi
Yes. Hiyo I stand with nini hiyo?
tuache, kwa sababu
It doesn't make
Haisaidii.
wanawake wameendelea kwamba hiyo imekuja I stand to Wema, imekuja I stand aije Amber Rutty sijui nini, lakini still bado wanawake wanaendelea
sense. Wherever.
Kwa sababu hata Amber Rutty pia alikuwa victim.
kudhalilika. Alikuwa victim akusambaza, umeona?
Yeye sio kwamba alisambaza hizo video. So kwa nini watu hawakumtetea Amber Rutty enzi zile?
Na ndio maana nikasema kwamba Watanzania bwana ni wanafiki.
Mno.
Kila wanafiki mno.
Na zingine utazipenda.
Na wote ambao wanazungumza sasa hivi sijui sio kwamba wanataka mazuri kwa yule mtoto. Yani ni uwe unafiki tu wa kusema kwamba okay huyu kimemtokea hii, ngoja na mimi nionekane kwamba nani.
Unafiki tu.
Lakini mimi nazungumza kwamba kampeni inatakiwa iwe kwa wanaume, haitaki kuwa kwa wanawake. Kampeni iwe kwa wanaume, na wanaume sisi ndio tusimame kwamba sisi tusiwazalishe dada zetu, mama zetu, wake zetu kwa hizi video chafu, kwa kusema eti kwamba bwana mimi wewe unatafuta stimu, sijui unatafuta sijui
Stimu simtafute uwe naye.
wewe kama unatafuta stimu utafuta kwa naye rudi nani kwa naye au muite au nani, lakini ukisema kurekodi sijui mrekodi pale unamvunjia heshima, unamvunjia utu.
Kama uko Arusha rudi Bongo au muite.
Mtu ana maisha yake, ana ndoto zake ambazo yeye huko baadaye anaweza kaja kuwa mama kwa, lakini unamuingiza katika kitu ambacho kwamba maisha na maisha na maisha na vizazi vyake vitakaa, atakaa kwanza anajijutia.
Ila teknolojia imekuwa mbaya. Mtoto wewe fikiri mtoto wa Menina hata kuja kuiona ile?
Atakaa kwanza anajijutia, hatakuja kuiona, atakaa
Ataiona lazima.
Too bad.
anajijutia, atakaa anajutia kwamba yeye nafsi yake kwamba kwa sababu tutapofika sasa watu watakuwa wanajiua, watacommit suicide kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu wewe unaona kwamba kwa nani zako sio hizi video jamani ni mbaya.
Too bad. Hiki kizazi cha sasa hivi kina balaa shem. Hapana.
Kwa hiyo kama mwanaume, mimi nazungumza kama mwanaume, mimi nazungumza kama mwanaume na naungana na kampeni hii kwamba sisi lazima tumlinde, mlinde mpenzi wako.
Mlinde mpenzi wako.
Mlinde mpenzi
Hashtag
Hashtag
wako, mpenzi
mlinde mpenzi wako.
mpenzi wako.
Na
wako.
Naam.
kumbuka, mwanaume unayesikiliza sasa hivi, fahamu kabisa kwamba unavomshawishi mpenzi wako umrekodi, of course anakupenda, ataamua tu kufanya kishingo upande, ataendelea kuenjoy kwa sababu anataka kukuplease wewe.
Yeah.
Lakini fahamu kile kilichomtokea Menina kikamtokea mpenzi wako, utajisikiaje? Na wewe mwanamke ambaye unataka umridhishe mpenzi wako, hutaki umkatishe tamaa,
Jiulize hapo tu
Acha.
mumpe mfano, mwambie baby, angalia hii vitu inavyotokeaga.
Leo imemtokea Menina.
Kwa nini?
Imagine leo
Enjoy, niangalie, mbona unaweza mimi niko na wewe siku zote, au sio?
Kesho mimi.
Kwa tusifanye hii kitu kwa sababu madhara yake ni makubwa.
Cha msingi wanani wamtafute fundi awachongee kioo likubwa,
Yeah.
wajiweke pale ndani.
wafunge chumbani ukutani, wawe
Wao wanajiangalia.
Wajiangalie
Unaona kila kitu.
wanajiangalia, wanaona kila kitu,
mage kiwa kirekodi.
Yeah.
wawe wanajiangalia wanavyofanya, lakini sio
Lakini
Maana kioo hakitunzi bwana.
kurekodi kwenye simu.
Kiwa
Kioo kitunzi.
Kinatunza siri yako.
Kinatuza siri yako. Lakini jamani, tusiharibie watu ndoto zao, kwa sababu tunaharibu ndoto za watu wengi sana. Kwa sababu hizi video siku zote utapokuwa kwenye position nzuri, Menina tumeona kwamba mtu ambaye sasa alikuwa anaenda vizuri kabisa na fani yake ya nani, lakini umeona leo hii vitu kama hivi vimevuja.
Anaenda vizuri sana.
Kwa hiyo linda ndoto ya mwenzio.
Imagine amepoteza hela ngapi hapa katikati? Kwa sababu hawezi enda nani?
Amepoteza ngapi? Amepoteza endorsement ngapi?
Yeah.
Kazi ngapi? Kwa sababu tu ya kitu kidogo. Na hivi vitu bwana siku zote vinakujaga kwenye siku ambayo wewe huitegemei na umesimama kimaisha.
Nadhani pia aliitwa Basata kwa sababu ni victims, nadhani kama watampa adhabu kwa sababu yeye ni faraga imevuja.
Imevuja.
Na sijui alienda.
Lakini wafahamu kwamba hawa mastaa BASATA ina uwezo wa kumfungia, imagine hata uwe MC uwe mwanamuziki ukafungiwa labda mwaka mmoja, utakula wapi?
Wena kabisa. Yeah.
So madhara ni mengi, madhara kifedha, kijamii, watu wanakuonaje ukiona unapita hivi, muona yule yuko hivi.
Utakuwa wapi? Madhara ni mengi. Kiakili
Yes, so tumalizie na hashtag mlinde
Mpenzi wako.
wako.
mlinde mpenzi wako.
Wanaume wenzangu,
Epuka video chafu.
No, inabidi tuongeze mlinde mpenzi wako.
epuka video chafu.
Usimrekodi au tusemeje?
Labda ndio maana nikasema hivi, mlinde mpenzi wako, epuka video chafu.
Yeah, ina make sense.
Yeah.
Mlinde mpenzi wako, epuka video chafu.
Epuka video chafu.
Yeah, that makes sense. Yeah, mlinde mpenzi wako, epuka video chafu.
Epuka video chafu.
And
Mlinde mpenzi wako, epuka kurekodi video chafu.
no, inatakiwa iwe hashtag ambayo tukitengeneza t-shirt itakuwa mlinde mpenzi wako, epuka video chafu.
Epuka video chafu.
Tunazivaa siku tukianza.
Ndio hiyo ishaeleweka.
Inaeleweka. Sisi tunaielewesha,
Ukisema video chafu
Video chafu
sisi
inaeleweka.
ishaeleweka.
tunaielezea.
Shem, hivi ukisema video chafu unafanya nini? Kucheza muziki au kubiruka sarakasi?
Kuna au
Kwa sababu lengo hapa hii kampeni itaendelea.
yeah.
Siku Mungu tukirejea tena kwenye kuonekana, siku moja tutavaa hizi t-shirt.
Na tutafanya kipindi kwa ajili hiyo.
Kabisa.
Kwa ajili hiyo kusensitize, kwa sababu hatutaki kuwa tunakaa hapa tunaongea the same story kila
Bado tuna shughuli nayo kila
Ya kila
siku.
siku. Maka hii mara ngapi tunazungumzia?
siku kwamba wale video hivi umeona.
Au sio?
Na uzuri wa RoundUp sisi bwana.
Kwa hiyo mnaanzisha
Sisi hii ni
Kampeni
kampeni.
kampeni kwa wanaume na hii yetu sisi wanaume kwamba sisi tunatakiwa tuwalinde nyie.
imepita. Imepita. Tunakuwa tunavaa sisi wanaume.
Huu ni wajibu wetu.
Mtatisha sana.
Hii ni wajibu wetu.
Yeah.
Tatisha ndio, mlinde mpenzi wako, epuka video.
Ni lazima ifike wakati watu tumuogope Mungu, tuogope kabisa.
Epuka video chafu.
So tumuogope
Sum up to bro.
Au sio?
Mungu sana.
Kwa hiyo asante sana.
Na kama mimi tu niwakumbushe wana RoundUp na mashabiki na wanawake wenzangu, kama tulivyoongea kwenye kikao chetu, mtu akikwambia baby naomba unitumie maziwa, mtumie glasi ya maziwa.
Frederick Bundala, Baby Sky, Lord Harry pamoja
Hiyo nyingine unaweza kumtumia nyau.
Unamtumia.
na Godfrey Rugamba. Hadi next time, kwa heri. Una mtazamo gani by the way? Tupia comment yako na unaionaje hashtag? Unaungana na sisi? Hebu mwambie pia hapo mpenzi wako, hasa mwanamke, kwamba umesikia hashtag yenu hiyo, mlinde mpenzi wako, epuka video chafu.
Epuka na video hiyo chafu.
Hadi next time, kwa heri.